Naam, karibu tena. Hii ni 10 over 10 podcast. Leo tuko kwenye episode yetu ya 7 na leo tutazungumzia ubunifu na kujiajiri. Tutazungumzia hasa kwenye fursa za ukuaji katika ulimwengu huu wa kisasa. Karibu tena kwenye 10 over 10 podcast leo. Na niko na wenzangu hapa, niko na Kefa na pia tuna mgeni wetu leo ambaye atajitambulisha hapo mbele. Sasa katika ulimwengu huu wa kisasa ambapo mabadiliko ni ya kasi zaidi, ubunifu ni zana muhimu za mafanikio ambazo tumejionea mabadiliko mengi yakitokea duniani. Teknolojia imeshika kasi. Sasa Kefa,
Yes.
hebu niambie leo kwenye mada yetu ya ubunifu na kujiajiri.
Yeah, first of all naweza nikasema kwamba nashukuru sana Jackson kwa sababu tunaamini wasikilizaji wetu wanazidi kusikiliza episodi zetu, na naweza nikasema huu ni wakati mzuri sana ambao tunaweza tukazungumza mada kama hizi, sasa mada kama hii ya kujiajiri na ubunifu, kwa sababu tunaona maendeleo makubwa sana ya kiteknolojia, si ndio?
Yeah, of course.
Yeah, kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kulingana na maendeleo ya kiteknolojia, kujiajiri na ubunifu ni sehemu kama kitovu kwa hizi enzi zetu za sasa hivi.
Ni kitu cha ambacho ni chachu zaidi kwa vijana, nitakuwa tuendelee kujifunza.
Kabisa.
Ubunifu, skills ambazo kila mtu anatakiwa aweze kujifunza na kuweza hata kama sio kujifunza basi angalau kuzifahamu, ambazo zitamsaidia mtu mmoja hadi mwingine katika kudevelop yale maisha yake. Sasa hebu twende kwa mgeni wetu hapa, atajitambulisha, anaitwa nani na anajisikiaje leo kuwa katika 10 over 10 podcast.
Asante sana Mr. Jackson, nashukuru sana na nimefurahi sana leo kujoin kwenye podcast, na mimi pia ni mfuasi wa hii podcast and it's such a privilege to join this podcast. Kusema kweli nina furaha na pia mi ni mfuasi wa hii podcast tokea ilipoanza mpaka hapa ilipofikia.
Ndio.
Nashukuru sana na vizuri pia nimependa topic ya leo ambayo inasema ubunifu na kujiajiri, fursa za ukuaji katika ulimwengu wa kisasa.
Okay. Ubunifu na kujiajiri. Ukuaji katika wa kisasa.
Asante sana Mr. Jackson.
Yeah. Sasa namna hiyo, huyu ni Mr. Saad. Tutakuwa naye leo kwenye 10 over 10 podcast, na tukienda break, ambapo tukienda break tutarudi mpaka kwenye sehemu yetu ya kwanza, na sehemu yetu ya kwanza leo hii tutazungumzia umuhimu wa ubunifu. Je, kuna umuhimu gani kwenye ubunifu? Hapo tutaangalia muhimu na ubunifu una nafasi gani katika ulimwengu huu wa kisasa na kizazi hichi kipya, kuanzia Gen X, Gen Z, wote. Basi kama mkawa kula, tuende break, tukirudi tutaanza na sehemu yetu ya kwanza.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Naam, karibu. Hii ni sehemu yetu ya kwanza, ambayo sehemu yetu ya kwanza tunazungumzia umuhimu wa ubunifu. Sasa Kefa, hebu niambie, ubunifu una nafasi gani katika ulimwengu wa kisasa wa hichi kizazi chetu kipya?
Yani kiukweli ubunifu kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba unajua zamani nikikumbuka kipindi fulani wakati nipo let's say primary, unakuta wazee wetu kipindi hicho anamaliza vyuo vikuu, yani unamkuta mtu akimaliza jina lake tayari limeshawekwa location tayari. Tofauti na sasa hivi nafasi za kazi na kadhalika vinakuwa ni competition kubwa. Kwa hiyo ukijumlisha hivi vitu vyote utakuja kuona kwamba ubunifu ni sehemu ya muhimu sana.
Yeah, unajua soko la ajira sasa hivi sasa kwa nchi yetu kama Tanzania ni gumu actually.
Sana sana sana.
Sasa kuna mbunge mmoja, mbunge wa jimbo moja la Kahama, sehemu ambayo mimi nimezaliwa huko Shinyanga.
Kama.
Ya Kahama huko, home huko. Sasa kama one week ago hivi niliona bungeni pale amesimama amesema ana mquestion mawaziri. And in short alikuwa na contribute mchango wake kuhusiana na elimu.
Ndio.
Akasema kwamba kwa nini ile tume ambayo inakopesha mikopo inawapa mikopo kusomesha watu degree ambazo hazina ajira. Yaani ni kwamba mtu analipiwa, anapewa mkopo afu anakuja Anakuja anakosa ajira, lakini bado tume inahitaji watu warudishe pesa ili amesoma kwa mkopo.
Yeah. Yaani mtu amesoma kwa mkopo alafu still hana kazi na wanataka pesa kutoka kwa huyo mtu.
Ehe, alafu swali lake ni kwamba kwa nini mnasomesha degree, kwa nini nyie Wizara ya Elimu, kwa nini mnaweka degree ambazo hazina at the end of the day haziwezi kusustain ajira?
Yeah.
Kama mnajua kwamba hamna ajira, kwa nini bado mnaendelea kusomesha watu kwa hela, kwa mikopo?
Kwa hela za serikali, si ndio?
Yeah, kwa hiyo changamoto kama hiyo, unaona hiyo ni kama vile tunajaribu ku raise ile swali fulani kwamba lazima uwe na circular economy, yani lazima pesa izunguke kama ni biashara. Ina maana kama unatoa pesa kwa ajili ya kusomesha mtu na unamkopesha, let's say, si ndio?
Yeah, that's true.
Huo si mkopo wa elimu.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunategemea kwamba pesa irudi ili na wengine wapate waweze kusomeshwa na tume.
Kwa sababu naona wanafunzi wengi ambao wanamaliza warudi kwenye ajira. Kwa hiyo serikali inakosa kuchukua hela yake.
Yeah, kwa sababu haiwezi kujiendesha tena.
Yeah.
Sasa hatuongelee masuala sahihi ya mikopo au elimu wala nini. Sisi tunarudi pale pale kwenye umuhimu wa ubunifu.
Ubunifu kwenye ajira.
Kwa hiyo mfano mpaka mtu anayesomeshwa na serikali ana end up anakosa ajira. Sasa wewe ni nani usijifunze skills au usijifunze ubunifu?
Ndio maana kuna mshikaji mmoja nilikuwa namsikia hii kuna hii tabia ya kama masiala anakwambia tumwambie au tumwache kwanza. Kwamba unajua ukiwa chuoni unakuwa unaona kama vile maisha ya nje ni very simple, unasafirishwa na chuo, matrip kama yote, ukimaliza sasa safiri mwenyewe kwa pesa yako.
Hiyo tumwambie tumwache kwanza, si unajua ile ukishakuwa ya school ile nini umegraduate na jio lako pale, alafu au mtu kama umesema kwamba I'm ready to go nini nikafight sasa kitaani huko na nini, na mshahara wangu wa kwanza nategemea milioni 2.
Yeah. Yeah.
Bila milioni 2 mimi sifanyi kazi.
Mi bila milioni 2 kwa elimu hii, msoto niliopitia, mzee, yani wewe jifunze bodaboda, acha mbwembwe.
Mimi na degree 3 bana, utanipaje 300,000? No, let's say 500,000.
Yeah.
Alafu wadau wanakuja pale wanakuambiaje? Hamna noma, njoo mtaani.
Kwa sisi wakati nimemaliza chuo ile diploma ya kilimo, kuna mshikaji fulani alinifanya nikawa, yani wanasemaga kufanya mtu kuwa humble. Unajua akili yangu ilikuwa yani nacheza 600,000, 500,000. Mshikaji akaniambia, "Oya Kefa, nataka mtu fulani hivi aweze kucover ofisi yangu." Nikamwambia okay, naweza nikacover, sasa hivi nipo free. Akaniambia unataka shilingi ngapi? Hebu niambie unataka shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nacheza kama 500,000 hivi. Akaniambia 80,000 unasemaje? Nikasema huyu jamaa rafiki yangu hivi anawaza nini katika kichwa chake? Kwa hiyo that was
Umeona? Yeah, sasa tumpe nafasi ya upendeleo kidogo Mr.
yeah.
Saad ambaye ni mgeni wetu wa leo.
Yeah.
Sasa hapa nimezungumza, tulikuwa tunajaribu kuiweka mada yetu vizuri ili mtu aweze kuzungumzia tunalenga wapi na tunataka tusaidiane kwenye engo gani.
Sawa sawa.
Bado hatujaanza kuzungumzia na kuweza hata kutoa mifano halisi ya ubunifu na watu waliofanikiwa kwenye ubunifu. Sasa Saad, wewe kwa mtazamo wako, ukisikia neno ubunifu na umuhimu pia wa kuwa na ubunifu, yaani inakupa mtazamo gani na picha gani kwenye maisha ya kijana?
Sawa sawa. Kwa swala la ubunifu ni swala pana sana, na swala la ubunifu ni swala muhimu sana especially kwa jamii yetu na kwa muda na miaka inavyoenda kwa kasi kwa sasa hivi, na pia na utandawazi kwa ujumla, kwa sababu ukisema ubunifu kwa miaka ya nyuma ambayo wazazi wetu wametokea, wazazi wetu wamekulia, upatikanaji wa informations na jinsi ya kujifunza, jinsi ya kuwa mbunifu ilikuwa ni ngumu sana compared na miaka sasa hivi internet wise, kwamba mtu unaweza usiingie darasani ukawa tu na devices yako ukajifunza ukapata taarifa jinsi gani ya kujiendeleza kimawazo, kujiendeleza kiubunifu.
Of course.
Sasa kwa swala la ubunifu kwenye jamii yetu ni swala moja chanya sana, kwa sababu ukiangalia tu kwa mtazamo mdogo kwamba population yetu kwa jamii ya Kitanzania na population ya vijana kiujumla, kwamba vijana tuko wengi
Okay. Ya vijana ni wengi. Yaani ukiangalia ile population pyramid ya nchi zinazo develop kama Tanzania huwa zipo in form of triangle.
exactly,
Yaani ni kwamba huku bottom ndio huwa the young people. Kuanzia 0 inaenda paka inapopanda juu ile triangle kule juu ni age kubwa.
sawa sawa, ina age kubwa, sawa sawa
Sasa za nchi zetu developed ziko in form of triangle. Yaani ni kwamba Wazee ni wachache, alafu huku chini pametanuka.
sawa sawa, Wachache pametanuka, ehe.
Yaani ni kwamba vijana ni wengi.
Wengi sana, na hiyo inatokana, nisiende sana deep, na hiyo inatokana kutokana na lifestyle yetu, kwamba numbers za umri wetu kama sisi vijana kufikia kwenye ile engo ya uzee au utu uzima ni agharab sana kutokana na mfumo wa vyakula, mfumo wa maisha tunayoishi ni changamoto kwa sasa.
Of course.
Sasa kurudi kwenye mada yetu, kama hapa Bwana Kefa pia alizungumzia swala la mikopo, swala la ajira. Tukisema kijana sasa hivi ametoka chuo, anategemea, let's say nimeshamaliza chuo, nina degree yangu ya kwanza, natafuta ajira, naingia mjini natafuta ajira, au nategemea serikali ni ajiri. Lakini kumbuka ajira pia ni competition, kama michezo, kama hata ukicheza football kuna timu tofauti tofauti zinashindana, na mshindi siku zote ni yule mwenye kipaji cha hali ya juu au atakaye perform vizuri. Ukisema ukichukulia let's say watu watano for example, watu watano wote wamesoma degree, si ndio? Let's say degree ya biashara, wote wamesoma theory zile zile, lakini kitakachokupa nafasi wewe ni jinsi gani umechukua information kwa ukubwa gani na unazi apply kwa upana gani, kwa sababu wote watano mmesoma kitu kimoja, wote watano mmefundishwa theory moja, ila sasa ni namna gani una uwezo wa kutumia akili yako, ubongo wako ku add value kwenye kile kitu ambacho ulichokisoma na kuonekana tofauti, ukajiposition kwenye position nzuri ya kupata ajira. Kwa mfano sasa ukawa na hiyo hiyo perception na hiyo hiyo knowledge ya kusema ngoja ni add value for myself, lakini instead ya ukakaa ukategemea kutafuta ajira baada ya ku add value on yourself, ukasema ni tayari nimesha add value on myself, instead ya kusubiri kutafuta ajira nikajiajiri mwenyewe kutokana na taarifa nilizozisoma na dunia sasa hivi inavyoenda. Kwa mfano sasa hivi kuna mambo ya cryptos, kuna mambo ya forex, kuna mambo ya trading. Hivi vyote zamani vilikuwepo tangu miaka ya nyuma.
Vilikuwepo tangu miaka ya nyuma, lakini kinachosaidia ni kwamba sasa hivi ulimwengu wetu umekuwa ni kwa kiganjani.
Ehe.
Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba chochote kile ambacho unachokihitaji unaweza ukakipata tu kupitia simu yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa sio kitu kigumu sana kama zamani. Ukifuatilia stori za wazazi wetu wa zamani, hata nani Generation X was, let's say niseme hivyo, walikuwa wanatafuta information kupitia magazeti ya kimataifa.
Sawa sawa.
Yaani mtu anajifunza skills kupitia gazeti. Kulikuwa hata TV ilikuwa ni changamoto, au redioni, mtu anasikiza redio ndo anaweza kasikia habari, kujua nini kinaendelea na mambo kama haya. Kwa hiyo skills zote kama hizo alizosema hapa Mr. Saad bana, mambo ya let's say kufanya trading na nini, sio hizo tu, yani kuna fursa nyingi nyingi ambazo mtu unaweza ukazifuatilia na ukajua zinapatikana wapi na namna ya kuifanya. Yani unaanza kujitrain mwenyewe, wewe mwenyewe unaweza kuwa ni full package. Mfano mimi nitakupa mfano mdogo. Mimi asilimia kubwa ya skills nilizonazo nyingi nilianza kujifunza mwenyewe. Yani kuna ile unaanza kujitrain mwenyewe alafu unakuja unazidevelop sasa labda kupitia kwa mtu ambaye amekuzidi au ni expert.
Sawa sawa.
Lakini mara nyingi unatakiwa wewe mwenyewe ndo uwe kichwa cha mipango yako, wewe ndo uwe kichwa cha mikakati yako. Wewe ndio utakuwa uwe uanze kwanza wewe source. Yaani kichwa chako kinatakiwa kiwe brain, alafu ki-initiate mipango sasa ambayo unaweza ikakufanya unatengeneza sasa njia, roadmap hiyo sasa bana, mimi nataka labda kufikia huu mwaka. Sababu kama sasa hivi mzee, huu ni mwezi wa 11, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Huu ndio muda mzuri nitakuwa mtu uanze kujievaluate. Huu mwaka mzima umefanya nini?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukianza kujievaluate huu mwaka mzima umefanya nini, itakupa nafasi mzuri na muda mzuri wa kuanza kujiandaa sasa mpaka kufikia Disemba pale unaandaa mpango mpya.
Ndiyo.
Sasa nchi tu zenyewe za mipango mpaka miaka 5, 10, jamani, wewe unashindwa kujipanga.
Sawa sawa.
Sasa hebu huyu kijana ambaye hana mipango yeye mwenyewe binafsi hapo, Kefa, hebu anza kwanza. Nataka nimuulize Kefa jambo moja hapa, twende kwenye swala la pili.
Yeah.
Ubunifu unatoa nafasi ya kutatua matatizo ya kipekee kwa njia mpya. Sasa je, ni hatua gani mtu anaweza kuchukua ili kutumia ubunifu wake kujiajiri?
Okay, kuna njia nyingi za kuweza kutambua kipaji chako, lakini tuende katika mtazamo huu kwamba Kwanza inabidi utambue kipaji chako ili uweze kuwaza swala la ubunifu na kujiajiri. Tambua kwanza kipaji chako. Pili, inabidi at least uweze kufanya utafiti wa soko wa kitu fulani ambacho unahisi unaweza ukatamani kuweka ubunifu wako au ukatafuta ajira katika hiyo sehemu. Kwa maana unaangalia okay, hizi location za kazi zinakuwa wapi? Yani unajaribu kutafuta kitu kama hicho first kama sehemu ya pili katika mchakato wa kuweza kuangalia unawezaje kufanikisha jambo la mtazamo wa kiajira, si ndio?
Of course.
Lakini pia naweza nikasema nikaweka katika mfumo huu. Unajua, kama tukizungumza kujiajiri tukaachana na kutafuta ajira, kutafuta sehemu ambapo unaweza ukajiweka kupata kipato cha mwezi au tunaweza tukasema white collar jobs na kadhalika, unatakiwa kujifunza vitu viwili vya msingi. Kuna supply and demand. Supply and demand ni jambo la msingi sana kuweza kujua kwamba okay, kama nataka nijiajiri katika kazi fulani au katika mishe fulani, ukishajua kwamba hii sehemu kuna demand ya kutosha na ukajifunza kuhusiana na supply ya hiyo kazi, itakufanya wewe uweze kupata mafanikio makubwa katika kujiajiri kwako, si ndio?
Katika soko, of course.
Yeah.
Yeah, hapo ulikuwa unazungumzia supply and demand. Kwa hiyo hizo ni marketing strategies. Yaani ni ile mtu ambaye unaamua unatafuta soko la unaanzisha kitu sasa, let's say biashara. Unajua hapo Kefa alikuwa anazungumzia, amekufundisha biashara kwa njia fupi. Yaani ni kwamba anza kitu na kitu kidogo. Unaweza ukawa unatafuta soko, labda unataka kujiajiri sasa, labda uanze kuuza hata bidhaa kutoka kwenye maduka ya watu. Unaenda kwenye maduka ya watu, unaongea nao, unataka kuuza zile bidhaa. Kwa hiyo unaangalia kwanza soko lako liko wapi na unaweza ukafikia watu kwa ukaribu ni wapi. Basi kufikia hapo tuende break. Tukirudi tuende sehemu yetu ya pili. Sehemu yetu ya pili tutazungumzia fursa na vikwazo. Kuna changamoto nyingi pia kwenye fursa. Kwa nini watu wanashindwa kuzifikia na tunafanyaje sasa ili kuzifikia? Na ni vitu gani ambavyo vina limit au ni limitation ambazo zinazifanya tusifikie kwenye fursa? Basi mpaka hapo tuende break, tukirudi tutaendelea.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Naam, karibu. Hii ni sehemu yetu ya pili ya 10 over 10 na hapa tunazungumzia fursa na vikwazo. Sasa kuna fursa zipi katika jamii kwa mtu anayetaka kujiajiri? Kwenye jamii bana, jamii zetu zina fursa nyingi, lakini je, una lile jicho sasa la kuweza kuona kwamba nikifanya hichi kitu bana naweza nikafanikiwa au naweza nikatoboa, kwa misemo yetu ya vijana. Au sasa hapa tutaanza na Saad, Mr. Saad atuambie. Saad, niambie bana, kwa eti kuna fursa zipi katika jamii kwa mtu anayetaka kujiajiri?
Kwa sasa hivi fursa ziko nyingi sana sana sana, especially kwenye kizazi chetu tuna fursa nyingi sana za kujiajiri, tukianza kwenye maswala ya mitandao in general, kwenye maswala ya, tumezungumza hapa maswala ya trading, tumezungumza maswala ya forex, maswala ya kuuza bidhaa mtandaoni. Kwa vitu viko vingi, fursa ziko nyingi sana, ila cha muhimu zaidi sio ni fursa, ni kutengeneza uelewa na kutengeneza tabia kwa vijana. Cha kwanza, ili mradi kufanikiwa kwenye fursa yoyote, kwenye kitu chochote, lazima tutengeneze behavior ya kutokuwa comfortable sana kwenye, yani kutokuwa kwenye comfort zone, kwa sababu siku zote kwenye kufanikiwa hakuwezi kuna kuja na changamoto nyingi sana. Kwenye ubunifu pia kuna changamoto nyingi sana. Wote waliofanikiwa wamepitia changamoto nyingi sana, ila kitu kinachoturudisha nyuma sana, especially kwa vijana sisi, ni rahisi sana kukata tamaa ukishapata changamoto kidogo kwenye jambo lako, kwenye swala lako la ubunifu. Tuna divest kutoka ile swala moja. Let's say mtu anaamua kufanya biashara, anaamua kuwa mbunifu, anatengeneza biashara yake ya kuuza, let's say anauza samaki, anatoa Ziwa Victoria, analeta Dar es Salaam, anaanza kuuza taratibu taratibu kama retailers.
Akipata changamoto kidogo, akipata changamoto then akipata influence kidogo kwamba ana rafiki kafanya kitu fulani, ni rahisi sana kushawishika kuona kwamba hichi sasa hivi nilichokifanya within ya mwezi mmoja hakijanirudisha na napata changamoto nyingi, kwa ngoja nitoke huku niliko nihamie kwenye hii biashara rafiki yangu alionishauri. Kwa hiyo cha muhimu sana, we are not focused on one thing kwenye swala la ubunifu.
Okay. So, yeah.
Yeah.
Yeah, hivyo ni vitu ambavyo vina make sense sana. Sasa umeona kama hapo Mr. Saad amezungumzia nani vikwazo. Kuna kitu kimoja ambacho Saad umekisema kama kukata tamaa na watu kulose ile focus, yani wana switch. Unakuta mtu ameanzisha plani hii, hajafika malengo fulani, lakini bado anataka kumove kwenda kwenye kitu kingine.
Sawa sawa.
Hizo ni changamoto baadhi ambazo watu wengi zina nani. Lakini katika mifano baadhi ambayo umegusia gusia hapo, kama umeweza kutaja kama forex na trading ambazo unahisi kwamba ni fursa, tutazungumza baadaye, labda kumpa mtu hint kidogo, unaweza gani ukawa hata a successful trader au a successful forex trader.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanafanya, na je, kuna risk gani zipo huko, na tutaangalia kutokana na nani demand ya watu pia. Kama mtu atataka tuweze kumpa hint, tunaweza tukampa, lakini hapa tunataka kuangalia, tunataka kumuhimiza na kumuinspire yule kijana ambaye anahisi hakuna fursa ambazo anaiona, lakini tunaweza tukampa jicho kidogo tuna namna anaweza akaitarget.
Sawa sawa.
Sasa hapa nataka niende kwa Kefa. Kefa, na wewe unipe mtazamo wako. Je, kuna fursa zipi katika jamii kwa mtu anayetaka kujiajiri?
Okay, kwa sababu mi naipenda sana hii topic ya kiukweli inanifanya napata hata msisimko kidogo nikizungumza, kwa sababu imekuwa ni chachu kubwa sana katika jamii yetu ya kisasa. Kwa hiyo kuna kipindi fulani hivi nilikuwa nasikiliza sana Family Feud ya Mr. Steve Harvey. Kuna mtoto alikuwa yaani unajua wana tabia wazungu kama vile kushtakiana kidogo katika hii masuala ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mtoto anasema kwamba mamangu anafanya biashara lakini hataki kutumia mitandao ya kijamii, hataki kutumia ubunifu katika mitandao ya kijamii, yani kuweza kuiboost biashara kwa kuiconnect na mitandao ya kijamii, social medias. Sasa mama naye anasema no, mimi nimeshazoea katika enzi zetu tunatumia kawaida, kama ni magazeti, kama ni mabango ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe ubunifu kidogo unaweza ukakufanya uendane na wakati husika. Kwa hiyo wakati huu ni tofauti na wakati huo wa wazee wetu kidogo wa miaka ya 90 na. Kwa hiyo unaweza pia ukatumia ubunifu wa kutumia mitandao ya kijamii katika kuiboost ajira yako ambao umejiajiri ili uweze kupata mafanikio zaidi. Wanasemaga e-commerce, right? Yeah.
Yeah, e-commerce, kwa mfano kama hapo nani Kefa amejitahidi kutoa mfano. Hapo mfano Kefa uliozungumzia ni zile biashara. Yaani ni namna biashara ilivyohamia kwenye mtandaoni. E-commerce, mfano mkubwa wa e-commerce ni kama Amazon, ni kama eBay. Yaani zile biashara ambazo ziko mtandaoni unafanya online shopping. Sasa kuna fursa nyingi ambazo sasa nataka kila mmoja anipe mfano mdogo tu wa fursa moja ambayo inaweza kijana wa Tanzania yule wa chini kabisa anaweza kaanza nao kufanya.
Ndio.
Yaani tuweze kuangalia, tuende kwenye the lowest part. Kwa sababu hapa tukianza kusema online shopping kama e-commerce, tukianza kusema forex, hivi unajua tunamvuruga mtu sababu yote tumebase kwenye IT sasa.
Sawa sawa.
Hem, tuendeni kwanza locally, mtu ambaye haba ni ngumu kwake kujifunza IT na ni hajasoma, na kuna sababu nyingi, kuna watu wengine hawajasoma lakini wana uchu wa mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo tunawezaje kumsaidia hata mtu ambaye hana elimu kubwa ya kitu fulani lakini anaweza bado akatoboa?
Sawa sawa.
Ni fursa ipi ambayo unaweza ukaniambia hapo Saad?
Okay, cha kwanza kuna magrupu mawili ninaweza kuya classify. Grupu la kwanza ni kuangalia kijana wa kwanza ambaye ninaweza nikalisema ni grupu la kipaji, talent. Grupu la talent ni kwamba kijana wa hali ya chini kabisa unaweza ukajiangalia kimtazamo kwamba kutokea ulipoanzia mpaka ulipofikia una talent gani? Mimi naamini kila binadamu Mwenyezi Mungu kambariki na kipawa chake tofauti. Sasa ila ni kukigundua hicho kipawa kinahitaji muda, na kujichunguza mwenyewe kama binadamu, kama mtu uliokuwa timamu. Sasa kwenye upande wa kipaji hapo pia kuna ni wigo mpana sana. Kwa hiyo sitoenda sana kwenye upande wa kipaji. Hiyo ni moja ya fursa ya kuitumia kipaji chako kuweza kujinufaisha kwenye masuala ya kujiendeleza ki finance na kila kitu.
Yeah, sasa hapo Sadi, sorry kwanza katisha kidogo.
Na okay.
Kwa sababu hiyo point uliyosema ni muhimu sana, nataka mtu aielewe very clear.
Ndio. Okay.
Kipaji, yani kipaji ni jambo ambalo pia hata tuna mifano hai kwa Tanzania, tumeweza kuona hata vijana wengi wenye talent kama kina wanaoweza kufanya filming, wanaweza kufanya photography, wameenda kudevelop skills zao na zimewaweka sasa hivi kwenye nafasi nzuri ya kimaisha.
Sawa sawa. Ndio.
Wasanii kama kina Diamond hawajasoma sana, lakini waliona bana, mimi hapa ili niweze kutoboa, niweze ku maintain hichi kipaji changu nilichonacho, kama ni cha muziki napenda, mpaka nihakikishe mpaka na pursue, umeona.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Sasa nataka tuende kwenye nitakuuliza swali moja.
Okay, ehe. Yani na
Nataka uniambie mtu unaweza kugunduaje kipaji chako?
Okay. Hilo is very tricky. Cha kwanza kabisa ukitaka kugundua kipaji chako, kwa upeo wangu mi nadhani unaweza ukaangalia kwenye interest, kwa sababu watu tuna interest tofauti tofauti tofauti.
Okay, unaanza kuangalia kwanza interest.
Interest like interest yako iko kwenye kitu gani?
Sasa Sadi, interest kwa Kiswahili ni
Hapo kidogo ni changamoto, kwa sababu ni changamoto, nisiwe mnafiki. Kwa kizazi chetu hichi cha sasa hivi ambacho tumepata elimu kwenye shule tofauti tofauti, especially za private, hawa emphasize sana Kiswahili, wanatengeneza mazingira watoto waongee sana Kiingereza na kuongea kidogo sana Kiswahili.
Yeah.
Kwa mimi kwa sasa hivi ninaweza nikasema kwa kipindi kile nilikuwa naona ni privilege kwamba okay, I can speak English, ninapata elimu nzuri ya kuongea Kiingereza na nini na nini, ila mwisho wa siku ukishatoka nje ya Tanzania ndo unapata sasa mtazamo how Kiswahili kinakuwa valued, yani Kiswahili ni lugha ambayo yani hata mtu ukimwambia kwamba mimi ni Mtanzania na naongea Kiswahili anakuwa surprised, like anakuwa curious, anataka kujua yani exactly kwa
Picha kwamba jinsi gani Kiswahili ni kitamu, umeona? Yeah. Yeah. Like kujua hivi na ninafikiri hicho kitu hata umeshakutana nacho, lakini sitaki sana tuende kwenye lugha ya Kiswahili, turudi kwenye topic yetu ambayo kwenye kipaji.
lugha. Sasa sasa
Sasa kuna vitu ambavyo umeshavitaja hapo kuhusiana na mtu anaweza kugunduaje kipaji. Umenipa point moja ambayo ni interest. Ni mimi tu nikauliza interest kwa Kiswahili ni nini.
interest, yeah, ndiyo.
Sasa interest kwa Kiswahili hata mimi niye muwazi, sina neno lake exactly, lakini tunaelewa kwa kuielezea kwa Kiingereza ni kama vile shauku au mapenzi fulani ya kitu ambacho unaweza ukakifanya.
Ndio, sawa sawa, mapenzi ya kitu
Yani unatamani au unakifanya au huwa unakifanya. Umeona?
au ni kitu ambacho ukikifanya unakuwa yani unapata faraja, unakuwa na passion nacho kwamba kuna kitu kikifanya unajiona kabisa kama mtu kwamba hichi kitu nafanya, lakini najivuta, najiforce.
Of course, yeah.
Lakini kuna kitu kifanya unafanya huku una enjoy, yani unaburudika huku unafanya kitu.
Yeah, sasa ndo jina jingine likaja likaitwa kama hobby.
Sawa sawa.
Mfano tunaweza kusema hobby ndo inaweza ika make sense, lakini pia kwenye neno interest pia hata kwenye biashara huwa inatumika au kwenye fedha huwa inatumika, ni kile kitu cha ziada.
Sawa sawa. Yeah. Ndio. Ziada.
Yani kwamba bana, mtu unamkopesha 10,000 utanipa na interest, that means uta top up labda kama ni 2,000 au shilingi ngapi.
Interest. Ndio.
Sasa umeweza kuona kwamba interest ni kitu cha ziada au hapo ni kwenye mambo ya fedha, lakini tukija kwenye mambo ya passion na hobbies ni kitu ambacho pia unakuwa na shauku na hamu na mapenzi nacho ya kukifanya.
Ziada. Sawa sawa.
Sasa tunarudi, mtu anatambuaje kipaji? Sadi kasema kwamba interest, unaangalia sasa kile kitu ambacho unaweza, una hamu nacho, unakuwa unatamani kuendelea kukifanya.
Interest. Nacho
Nipe kitu cha pili kama unacho.
kukifanya. Okay, na so far nadhani interest ni key, ni kitu kimoja ambacho cha umuhimu sana. Sasa kukupa kitu cha pili, mi naona ni bora niende kwenye point kwamba okay, una kipaji tayari, kila mtu ana kipaji tayari. Sasa unawezaje kutumia kipaji chako kuweza kujiendeleza au kuweza kupata nafasi?
katika jamii na kuweza kujinufaisha na kupata kipato.
Okay.
Sasa kwenye swala la kipaji, kwa zamani watu wengi walikuwa na vipaji, ila sasa kupata nafasi kutumia kipaji chako kikakunufaisha ndo ilikuwa ngumu sana kutokana na changamoto nyingi, especially when it comes to platforms.
Okay.
Hata unaona wanamziki, unakuta unaambiwa mwanamziki sijui kapitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia alipofikia. Mcheza mpira kapitia changamoto nyingi sana mpaka hapo kufikia alipofikia. Lakini kwa sasa hivi kwa vijana wana nafasi kubwa sana ya kuendeleza kipaji chao na kikawasaidia kikaonekana worldwide. Wewe una kipaji chako, nadhani kwa asilimia naweza nikasema kwa asilimia kubwa sasa hivi vijana wengi kwenye society yetu ya Kitanzania wana access ya internet na wana access ya smartphone. Isiwe tusiende tu kwenye smartphone kubwa, yani smartphone ambayo ina access ya internet. Sasa ukishakuwa na smartphone yenye access ya internet, ndio maana unakuta siku hizi kuna ma freelancers, kuna watu ambao wanafanya marketing kwa kupitia mitandao, na unakuta kuna mtu wanajiita influencers, na influencers wa sasa hivi tofauti na kipindi cha nyuma kidogo, kwa sababu influencers wa sasa hivi kwa mfano kwa tamaduni zetu au kwa jamii yetu, sio wale influencers ukakuta labda ni lazima awe msanii, ni lazima awe mwigizaji, ni lazima awe kwenye mtu mashuhuri kwenye swala fulani. Nilikuwa namfuatilia, kuna jamaa mmoja, nakupa mfano, anajiita Zero Brain.
Okay.
Ni influencer. Huyo jamaa ni huko mtaani tu.
Sasa Sadi, ngoja kwanza.
Yeah.
Kuna kitu kimoja hapa.
Okay.
Umezungumzia ma influencers. Hivi unajua kwamba ma influencers sasa hivi Bongo wanaitwa machawa?
Ni chawa ni terminology tu ambayo Watanzania sisi tumeimplant kwenye kila kitu. Unajua sisi Watanzania tuna kitu kimoja kwamba
Haoni kama ni kama tusi hivi. Unajua chawa ni mdudu mchafu sana. Wewe yaani mtu influencer anaitwa chawa. Oh, no, yeah.
sikiliza, sawa, kuita chawa inategemea nani anaita chawa. Kwa mfano, mimi naweza nikakupa mfano mzuri. Unamuita mtu chawa, okay, kwa engo ipi? Kwa sababu chawa ni mdudu, right?
Yeah.
Insect, right? Sasa chawa ni mdudu mchafu, si ndio? Na chawa ni mdudu ambaye sijajua kwamba wameassociate vipi chawa na influencers. Yani hicho kitu mpaka sasa hivi bado sijapata jibu tu.
Ah, okay.
Ila sasa kwa kusema kwamba mtu chawa, kwa zamani ilikuwa kuna, let's say kuna mtu mashuhuri, si ndio?
Sasa Yeah.
Afu alikuwa na watu wa pembeni wanaomzunguka.
Wale walikuwa ni wapambe.
Sasa zamani walikuwa wanaitwa wapambe. Sasa hivi wamebadilisha tu terminology, baada ya kuita wapambe wamesema wanaita chawa.
Cha. Sasa hapo shukrani sana. Nataka kimsikiza Kefa hapa. Nataka nimuulize swali moja. Kefa, hivi unakumbuka zamani tulikuwa tukiangalia movie za Kihindi za kina Babuji?
Ndio.
Kila steering au libosi la Kihindi huwa lina mpambe wake fulani hivi, unakuta lazima
Yani mpambe lazima awe kwanza anaongea ongea, anamchekesha bosi.
anaongea ongea, Alafu hata nani, ukisoma vitabu unaweza ukaona kwamba hata wale machifu zamani walikuwa na wapambe na wanawapa information nyingi kwamba jamii yake inaendaje.
Yeah, na ili ya survive mpambe anatakiwa kubaki na vibe. Yani sio mpambe anabidi hata siku moja asiwe na huzuni.
Kwamba yeye akiwa na matatizo lazima kazi yako ni kumfurahisha bosi.
Yeah.
Sasa wapambe sasa hivi ki Tanzania ndo kama tulikuwa tunaongea na Sadi hapo, Sadi hajaelewa ni hilo jina linalelate vipi na uinfluencer.
Yeah.
Lakini mimi naweza nikawa na majibu kidogo tu ya kukupa mfano.
Ah.
Unajua chawa ni mdudu ambaye ana sneak kama parasite.
Ni parasite, yeah.
Ni parasite.
Chawa ni parasite.
Yeah.
Yani kwanza anapenda, ananyonya damu, ni mnyonyaji.
Ni parasite, okay. Sasa parasite ni neno of course la Kiingereza, lakini ni aina ya wadudu ambao wanategemea mdudu mwingine, organism mwingine kusurvive. Yaani ni kwamba kama yeye anategemea damu ya binadamu ili ndo aishi au kunguni.
Na aleti faida.
Ni consumer ya. Hata kwa kama ng'ombe ukienda kuna kupe, wale kupe na nini, ni wale wao ni parasite wote. Sasa chawa, hiyo ndio kwa definition hiyo ya kisayansi na wadudu, lakini kiuhalisia kisasa kiupambe upambe, Ni yule kupe sasa ambaye anakuwepo pembeni ya bosi na yeye anategemea survive kutoka kwa bosi.
Yeah.
Bosi nipe michongo na hela.
Bosi, bosi leta kitu, bosi leta pesa.
Ya, lakini at the end of the day hili swala limekuwa acknowledged mpaka na marais wetu na viongozi wetu kwenye mabungeni huko bana cha, yani kama kitu ambacho tayari tumeshaki accept.
Kabisa.
Sasa okay, kuna fursa za uchawa. Sasa Kefa, wewe kama Kefa, hebu niambie.
Ndio.
Nataka uniambie changamoto gani zipo vijana wetu wa Tanzania wanakumbana nazo
Yeah.
wanapojaribu kujiajiri, kwa sababu kuna changamoto nyingi na tumeshazungumzia baadhi hapa. Nataka tuende kwenye changamoto ambazo tayari straightforward, well reflect kwenye maisha ya vijana wa back home Tanzania wanakutana nazo.
Yeah. Okay, naomba niende direct. Kwanza kabisa kwa vijana wa Kitanzania, moja ya changamoto ni ukosefu wa mtaji, nikimaanisha pesa.
Okay.
Kwa sababu kila mtu hapa, Bwana Saad amezungumza, mtaji wa kwanza ni kipaji chako. Kila mtu unatakiwa kujua hiyo ni mtu anakuwa nayo, ni kama resource.
Kipaji chako,
Lakini nikizungumzia ukosefu wa mtaji manake pesa. Kwa pia kinachowasumbua vijana wengi au kinachotusumbua vijana wengi ni elimu ya kifedha. Watu wengi sana ya wana katika vyuo mashuleni wanasoma, lakini wanashindwa kuichukua hiyo kuipeleka katika maisha halisi au in real life.
financial management isms.
Kwa hiyo pia elimu ya kifedha nayo ni changamoto, na mazingira yasiyo rafiki kwa ubunifu. Unajua mtu anajua sana kucheza mpira, ana ile kipaji, si ndio? Anaweza akawa mchezaji mkubwa sana hata wa timu kubwa duniani kama Madrid na kadhalika, lakini akitoka nje anakutana na chandimu.
Okay. Chandimu nini?
Chandimu ni mpira wa makaratasi tunasemaga,
Mpira wa mtaani.
Ah, ndio inaitwaga hivyo.
unatengeneza na kamba kamba na kadhalika.
Ah, na mimi nimecheza hiyo zamani.
Sasa ile inampunguza mtoto kipaji, unajua.
Sio kwamba ina develop
No, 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 no. Kwa sababu mimi nachokiona ni kwamba ile unakuwa unacheza ndio, lakini unapoteza muda. Kwani usiende in reality ukaenda kwenye academy direct?
academy nani? Hatuna sasa hizo academy.
Sasa kwenye swala hilo sio ndo pale nilipokuja nikasema ushakujua kipaji chako. Mi naona kwamba kucheza cha ndimu sio kwamba unapoteza kipaji. Mi naona pale ni kama una practice wanaposema practice make perfect, right?
Una develop skills.
Kwa hiyo unavyocheza cha ndimu ni una develop your skills.
Asema Kefa alikuwa anaelekea kwenye pointi moja, ni kwamba isiyo ndio maisha yako.
Ehe.
Ifikie mahali uweze kusupport, upata support, ukaenda kwenye special training.
Sasa ehe. Ehe. Sasa mimi point yangu sasa ni kuwa hapo hapo unapocheza chandimu hapo ukaongeza value, ukapata hata mtu hapo wakati unacheza chandimu unaongeza value, mtu anakuchukua clips ndogo ndogo tu za videos, una randomly unazipost kwenye Instagram, unazipost kwenye social media tofauti tofauti, watu wengi wanaona.
Na dunia sasa hivi ni kiganjani.
Na mpira ni biashara. Kuna agencies nyingi sana zinasaidia watu wenye vipaji, sio hapa tu, sio kwa Tanzania tu, ni dunia nzima. Kwa hiyo wewe baada ya kuwa unacheza tu, una fedha kwenda kujoin kwenye hizo academies, labda huna mtu wa kukunyoshea njia ya kupita mpaka ufikie kwenye huko academy. Kwa hiyo unaweza ukaongeza value kama hapo, ukawa unajichukua clips mwenyewe huku unacheza, unamwambia mtu anakusaidia, unachukua clips. Kwa hiyo umepata platform ya kuonyesha kipaji chako dunia nzima, watu wanakuangalia. Sasa kupitia hiyo platform.
Sasa shikilia hapo hapo Saad.
Okay.
Nataka tuishie hapa, tuende break.
Okay.
Tukirudi tuende sehemu yetu ya nne, no, sehemu yetu ya tatu. Tukirudi tuende sehemu yetu ya tatu ambayo inasema teknolojia na ubunifu, ambayo ndo utapata nafasi nzuri sasa ya kuzungumzia jinsi gani hicho cha ndimu mtu unaweza ukakiperfect, ukakidocument kwenye media na media ikakusaidia wewe kwenda kupata fursa za kimataifa.
Sawa sawa. Yeah, okay. Ndio, media. Fursa za kimataifa zaidi.
Yeah, sasa tuende break, tukirudi tutaendelea na sehemu yetu ya tatu.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Naam, karibu. Hii ni sehemu yetu ya tatu ya 10 over 10 podcast, na sehemu yetu ya tatu kama nilivyosema hapo awali tutazungumzia teknolojia na ubunifu. Sasa teknolojia inawezaje kumsaidia mtu kujiajiri kwa kutumia ubunifu wake? Sasa Saad alikuwa ameshazungumzia fursa fulani hivi ambazo zinaweza kumsaidia kijana kama mwenye talent ya football, anaweza akadocument ile journey yake ya football na ikamsaidia kimataifa. Sasa Saad, nataka uendelee pale tulipoishia. Wewe unahisi kijana kwa kuweza kurekodi zile short clips ambazo ulikuwa unazisema na zinawezaje kumsaidia sasa kwenda kimataifa, kwa sababu ni njia zipi anaweza katumia?
Yeah.
Okay, cha kwanza ni platforms. Njia ya kwanza ni platforms ambazo kwa sasa hivi kuna platforms nyingi ambazo zinakupa wigo mpana wa kuonyesha kile ulichokuwa nacho kimataifa. Kuna TikToks, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna YouTube. Zipo platform nyingi sana.
Mitandao ya kijamii ukimaanisha.
Mitandao ya kijamii, yeah, exactly, ni mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo mtu anaweza akarekodi zile na akazitupia pale akatengeneza profile yake sasa.
Ndiyo.
Yani unatengeneza profile kama page ya kwako na unaweza kuweka kitu ambacho unaweza kukifanya. Sasa hapo tukizungumzia in kipaji wise, hapo umetoa mfano wa football, lakini chochote kile unacho
Ndiyo. Ni chochote kile, ukawa mchekeshaji, ukawa mchekeshaji, mtumbuizaji, ukawa kwenye aina yoyote ya kipaji chochote, engo yoyote.
ukaweka tu pale kwenye engo yoyote ile.
Kwa hiyo ile inasaidia, cha kwanza inasaidia marketing, kwa sababu zamani soko kubwa la marketing watu walikuwa wanategemea ni more in analogs, kwa matangazo, kwenye TV, radio, kwa zamani.
Okay. Kwa zamani, hicho kipindi cha zamani. Kwa sasa hivi imekuwa rahisi.
Kwa sasa hivi sasa imekuwa rahisi marketing, you don't have to pay someone to market your product or your talent.
Your talent.
You can even build yourself. Unaweza kujitengeneza mwenyewe brand yako ukaitengeneza. Sio lazima utumie pesa nyingi sana kama kujipromote.
Kujipromote
Yani cha msingi tu kile unachokifanya jitahidi ukifanye kwenye uwezo wa hali ya juu.
ya juu.
Na jitahidi sana kutengeneza utofauti na mwingine anafanya kitu kile kile unachokifanya.
Safi kabisa. Sasa Kefa hapa nataka wewe utoe mtazamo wako kwa sababu Kefa ni Gen Z wetu huyu. Na hawa Gen Z unajua wako speed sana, wamekuja kufanya revolution.
Very speedy. Tuko na makungwi kwenye Gen Z.
Yani kwenye mambo ya tuseme content creating, Gen Z wamekuja kufanya revolution. Na tunaona yani wako very comfortable kwenye kuandaa content na kutengeneza, kuonesha vipaji vyao kwenye platform nyingi. Sasa Kefa, tuelezee ni kwa nini vijana wa sasa hivi nyie Gen Z mmekuwa na hiyo na uelewa wa kuweza kutumia hizi platform na kuweza yani mnaamini kwamba haya ni maisha.
Yeah, okay. Kwanza unajua tunasema ni maisha kwa maana kwamba sasa hivi ndio hiyo tunazungumza kujiajiri. Watu wengi sasa hivi wanapata pesa kwa passive ways. Mtu anaweza hata asiweke sura yake lakini akawa na hizi content anatengeneza, anaweka kwenye mitandao ya kijamii, views na comment na nini, kila kitu vinakuja kuleta impact kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo mfano ni kampuni za kuanza. Kwa mfano nataka kama kuna hizi zinaitwa Zipline ambayo inatumia drones kusafirisha damu vijijini. Yaani unajua mtu anaweza akatumia njia tofauti tofauti kufanya vitu mbalimbali vya kiteknolojia, zikawa zinamletea pesa. Unaona, zinamletea pesa. Unaona? Kwa hiyo ndio hiyo nikizungumza kwa sisi Gen Z.
Of course. Sasa hapo nataka nyie wote mnijibu swali hili hapa kuhusiana na ubunifu. Je, unawezaje kupunguza tatizo la ajira? Na hapo tumeshataja jinsi gani mtu anaweza kutumia platform na kuweza kujimarket kama mwenyewe.
Yeah.
Umeona, kuweza kuwa na innovative solutions kama hizo, kutengeneza drones hizo ambazo tumeona hata nchi ya jirani kama Rwanda.
Yeah.
Wao hicho kitu cha kusema Rwanda wanakifanya, wanatumia drones kusafirisha medical products kutoka sehemu moja mpaka nyingine.
Alafu Jackson, naona pia Watanzania tusiogope kujaribu vitu ambavyo tunahisi labda ni vigumu. Unajua kutumia drone. Kwa mfano mimi binafsi mwenyewe nilikuwa nasema mtu akitumia drone sijui wewe unakuta labda amesomea IT au kitu gani. No, we ingia jifunze. Hivi vitu vina ajira. Unaweza mtu ukaajiriwa hata huhitaji certificate au nini. Unajua tu kuirusha drone, unajua kuipeleka, kuchukua video na kadhalika.
Vina effect kubwa.
Yeah, sasa kwenye drone hapo tukilichambua, labda kumweka mtu sawa, sio kwamba tu unaweza ukijua unaweza ukawa na right ya kupata ajira. Drone zina certification.
Yeah.
Kuna aina ya drone nyingi na inategemea na uzito na activity inayoifanya. Kuna drone za kilimo, kuna drone za kufanya film, kuna drone za vita. Unasikia sasa hivi kama vita ya nini ya Israel na ya wapi Gaza na au Ukraine na Russia. Yani kuna drone za kivita. Sasa hizo drone za kivita zinaitwa ki mambo ya diplomacy zinaitwaga disarmament autonomous weapons.
Yeah.
Yani kwa UN huwa wanaita, abbreviation yake inaitwa DISEC.
Okay.
Nilishawahi kuparticipate Model United Nations, nikachukuaga hiyo topic. Kwa hiyo naifahamu vizuri hizi drone ambazo zinawezaje kutoa uhai wa mtu. Kwa computer zinakuwa programmed kwamba bana, mimi nataka wewe uende ukamuue bwana fulani. Huyu bwana fulani sura yake ni hivi na uweza kusense damu yake, yaani wewe mtarget huyo huyo tu hivi. Umeona teknolojia tulipofikia?
Wajamaa hatari sana, yeah.
Yeah. Kwa hiyo drone inaweza ikaja bana, ikaja hapa Gure tunapokaa hapa sawa, imetumwa labda ije mlipue mimi au Sadi au Kefa. Wameshai program, yani wameweka dokumenti zako wewe,
Yeah. Manake yenyewe nakutafuta wewe.
inakutafuta wewe, yani inakaa tu kule juu inakungoja tu
Yeah. Teknoloji imekuwa kubwa sana sasa hivi. Yani
utoke nje.
So, tunakuja pale pale, ngoja nichangie tu kidogo kwenye swala hilo. Kwa upande wa data, tunachukulia sana kitu rahisi sana, let's say una download app, baada ya kusoma baada ya kusoma maelezo wanakuambia kwamba okay, in order kupata hii app yetu na kujiunga na sisi tuna masharti haya hapa. Ila wengi sana tunakuja kwenye kuagree na kubali, hatuna muda ule wa kusoma kila kitu, kwa sababu siwezi nikasema ni nature, ila Watanzania wengi tuna utamaduni, tuna uvivu wa kuto kusoma. Kwa hiyo unakuta
Sasa hapo hapo tunafanyaje ili tuepukane na hiyo changamoto?
Sasa swala la kusoma ni swala ni self improvement.
Okay. Na 10 over 10 mara hapa tunaongelea self improvement.
Okay.
Sasa tunajisaidia vipi kutoka kwenye uvivu wa kusoma ili tuwe wasomaji?
Sasa cha kwanza unaweza ukaanza taratibu, sio lazima kwenye kusoma kwa taratibu, sio lazima uwe unashika kitabu unaanza kusoma na nini. Kwa sasa hivi kuna vitu vimerahisishwa sana, kuna ebooks, unaweza ukasikiliza kitabu pia,
Kwa hiyo kwa mfano kama una interest ya unaona uvivu kusoma maandishi, basi unaweza ukatumia sauti kujifunza.
sauti, kujifunza pia. Ndio maana watu wamejitahidi kusummarize vitu kutokana na teknolojia inavyoenda. Wanajua kuna baadhi ya watu sasa hawana tamaduni za kushika hard copies au kushika kitabu kusoma, au anaweza asisome kwa muda mrefu, unajua.
Of course. Sasa umeona kuna elimu aina mbili.
Kwa sababu ndio.
Pindi tunajifunza masuala ya education huko secondary, mimi mpaka leo nakumbuka unaambiwa I mention two types of education. Kuna formal na informal education. Sasa kwa Watanzania sisi wengi Watanzania wengi wana elimu ya informal education, ambayo informal education ni ile elimu unafundishwa kwa practically au unarisishwa.
Ndio.
Na hii kuna mataifa ambayo wameifanya vizuri wakaweza kuimingle vizuri na formal. Sasa takupa mfano.
Ndio.
Wewe unahisi kwa nini Waarabu na Wahindi ni matajiri sana kwenye nchi zetu hizi za East Africa na wana makampuni makubwa? Kwa sababu cha kwanza, mtoto wa Kiarabu au wa Kihindi anapozaliwa anarisishwa elimu kutoka kwa mzazi. Kama ni elimu ya biashara, bana wewe ukitoka shule njoo dukani ujifunze mahesabu, hii bidhaa inafanya 1 2 3. Hiyo ni formal education. Kwa hiyo mtoto anaweza kufundishwa business administration ya normal, yani ile practical tu kwa mzazi. Baada ya hapo akishafika umri wa kwenda shule, baba anamdirect kasome tena labda business administration au accounting, ili ukimaliza kule uje usimamie tena biashara yetu hapa.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona sasa wanapotupigia gap. Hebu tuende kwenye sisi nani, sisi Wakulungwa. Nitumie neno Wakulungwa. Sasa Kefa, hebu niambie hapo, wewe baba yako alishakufundisha nini?
Wakulungwa.
Okay. Mimi ni mfano mzuri sana. Mimi mzee wangu Muda mwingi sana amekuwa akitengeneza muda wa kuongea na sisi watoto zake,
Okay.
kutuambia in reality. Unajua maisha unatakiwa kuyajua in reality. Anakuambia kabisa kwamba bwana, ili uweze kufanya vizuri hata kama unasoma lazima uwe una practice kitu ambacho unakisoma in real life. Kwa hiyo kama akienda kwenye meetings kubwa zozote, kwa sababu mzee wangu anajishughulisha sana na masuala ya ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo akienda kwenye meetings lazima tu atatengeneza mazingira ya kupata hata nafasi ya mimi au kakaangu au ndugu yangu yoyote katika familia aweze kwenda naye ili aweze kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukawa tu umechill pale unatulia, lakini unajifunza, kumbe wanaongea hivi katika mikutano yao mikubwa, katika hizi taasisi za maziwa. Na unajua Dar es Salaam ukizungumza mfugaji wa kisasa ni wapo wachache, afu wapo na jumuiya zao. Kwa hiyo anakupeleka pale, unakaa unasikiliza, hata kama usipoongea chochote anakwambia he, vipi, umeonaje?
Kama jumuiya.
Ile inakufanya unachukulia vitu in reality ya.
Unaelewa. Sasa kwa neno la kitaalam tunasema grooming. Yaani ni kwamba mzazi anakugroom kuanzia kwenye udogo wako.
Kabisa.
Labda mfano wangu pia mimi mzazi wangu, baba yangu alinifundisha biashara. Kwa hiyo alivyoona tu kwamba okay, naanza kukua ile tangu niko mdogo na nauwezo kufanya mahesabu fulani na nini, kuweza kufigure out vitu, akanifundisha namna ya kufanya biashara ambayo tulikuwa tunaifanya nyumbani.
Inasaidia sana kiukweli.
Kwa hiyo tena hiyo ndio elimu ambayo inaistick kwa sababu tayari kuliko kitu chochote.
Yeah, inastiki kuliko kitu chochote.
Yani haitatoka, inakuwa kama ndio tabia yako.
Unajua kuna kipindi ilifika mahali mzee ananiambia hivi, sasa kuna meeting kwa mkuu labda wa wilaya, wewe nenda kani represent. Kwa hiyo ukifika pale labda wanataja jina lake, okay, hii city ya mzee fulani, okay, nani ana represent? Ah, amekuja bwana kijana wake hapa. Kwa sasa unajifeel okay, wakiwa wanazungumza mada na wewe unaweza ukachangia ile. Kiukweli kwa sisi vijana, watoto wa kiume, hata kama ni watoto wa kike, wazazi wana nafasi kubwa sana ya kuweza kukufanya pia ukawa unaongeza ubunifu wako in a passive way kwa mfumo kama huo.
Yeah. Sasa hebu Saad, nitupe mfano mdogo ambao wazazi wako unahisi kuna elimu ambayo ulishaipata kutoka kwa wazazi ulipokuwa mdogo, ulifundishwa nini? Hata kama ni mambo ya practical nyumbani.
Okay, kwa upande wangu, kwa sababu by professional mzee wangu ashakuwaga engineer, alisomaga uengineer.
Okay.
So alikuwa ana system pale nyumbani. Kwa kipindi kile tulikuwa tunaona kama inatutesa kwamba umetoka shule, umechoka, likizo, kwa sababu nilikuwa nasoma boarding school. Kwa nikirudi nyumbani najikuta, okay, it's time for me kurelax na familia, nitulie, labda nicheze game na nini. Lakini mzee wangu alikuwa akija nyumbani akikuta kuna linkage ya maji kwenye bomba, anakuja kwa sisi watoto, yani especially sisi watoto wa kiume, anatuambia okay, nyie mnaona bomba lina link ya maji, kwa ajili gani msifix ili tatizo?
Okay.
Kwa sisi tulikuwa tunachukulia kwa ajili gani, kwani sisi ni mafundi bomba, kwa ajili gani mzee asimuite fundi akasema let's say ngoja nimlipe fundi aje afix hilo bomba. Lakini kwa kipindi kile alikuwa anatutengeneza saikolojia. Kwa hiyo anatuambia okay, njoeni hapa. Kwa hiyo tunakuja, anakuambia bwana, okay, wewe shika pipe launcher, wewe shika huu mpira, fungua hapa, fanya hichi, balbu imeungua ndani. Karudi katoka kazini, anakuta nyie mmekaa mnategemea baba aje ndo afix balbu tu imeungua.
Ndo fixable.
Ni kitendo cha kutafuta kama kuna ngazi kupanda juu kutoa tu balbu ila kuna yale mazingira alikuwa anatengeneza kwamba sio lazima hata kama uwe una uwezo kiasi gani kwamba utegemee kila kitu ufanyiwe.
Yeah, alafu kitu kingine pia naweza mimi nikatoa pia mfano upande wangu ambayo hii mifano inatu sisi vijana wa kiume hasa sasa hivi.
Ndio.
Tunazungumza experience zetu kwa sababu pia tunataka tumuinspire kijana yote wa kiume au mwenye familia, mtu yote mwenye familia, kama tayari unayo au unategemea kuja kuwa na familia, ni nafasi nzuri ya wewe kujifunza namna ya kuweza kumwandaa mtoto wako aje kuwa asije kupata shida, kwa sababu hivi vitu vinaanzia pia kwenye utoto wetu. Mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa mtu ambaye nipo curious, nakuwa natamani kujua vitu. Nilikuwa nikinunuliwa toys labda na wazazi wangu, Yani the moment wameniletea ile toy asubuhi, labda kigari hivi, labda cha kuendesha endesha au nikoga napenda toys, naletewa toys nyingi. Sasa nilikuwa nakumbuka nilishawahi kuletewa kirobot kina move tu hivi, ukiweka battery sijui kinafanyaje.
Yes.
Mimi excitement yangu ilikuwa sio kile kirobot kinavyofanya zile nani, ni kwamba kinawezaje kufanya hizo nani, yani kuna kitu gani behind. Kwa hiyo wakiniacha ndani ya lisali moja, wanakuta nimeshavuruga kila kitu, nimefungua mle ndani, yani nimetoa toa, nimesambaratisha, alafu kukirudisha nimeshaharibu. Walikuwa wanaletea pia hata vigari vya nini na vuruga. Kwa hiyo sasa hiyo kitu baadaye nikaja mimi nataka nijue ni kitu gani kinachosukuma, sio chenye kumove, ni hizo kitu gani kinachomove.
Sawa sawa.
Baadaye sasa hiyo inaonyesha kwamba kwa mzazi ukishakuwa makini, unaweza ukamark huyu mtoto ana interest ya kujua vitu, ana interest ya kuseek knowledge.
Ana interest.
Hapo ndio mzazi wangu alipochukua hatua ya kuwa anani assign to vitu vya technical. Mfano kama channel kwenye dish haionyeshi, wananiambia unaweza ukafix kabla hajaita fundi, kwa sababu nakumbuka walikuwa na ukimuita fundi aje fix channel ya dish kwa miaka hiyo unamlipa fedha.
Ndio.
Alafu ni kitu simple tu, kumbe labda ni kodi kodi fulani tu vinamba vya au kulistart. Yani shida inaweza ikawa hata kulistart tu kile kinani. Lakini wazazi wetu walikuwa hawaelewi wengine, kwa sababu mimi wazazi wangu walikuwa hawajasoma mpaka elimu za juu. Walikuwa tu ni wafanyabiashara ambao wana elimu ya biashara na general knowledge. Kwa mambo ya technical stuff na nini, ni sisi ambao watoto ambao tulibahatika kujua labda lugha ya Kiingereza mapema sasa kwenye shule tulizosoma.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusoma manual na nikaelewa namna ya kusolve ile tatizo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya. Sasa mzee wangu akaona huyu dogo sitaki kumwacha akae mtaani. Kwa hiyo sikuenjoy maisha ya utoto sana kukaa mtaani. Kwa hiyo nilichukuliwa nikapelekwa sasa kufundishwa biashara dukani na kuhandle business. Sababu mzazi tayari alikuwa ameshaona, wewe ukiendelea kucheza kile cha ndimu kile mnasema. Ukiendelea kucheza cha ndimu hapa sijui na hao wenzako, aliona kama nita waste my time.
Ndio.
Kwa hiyo akani groom kunifundisha business. Umeona? Sasa hiyo maana yake ni kwamba shida tusipoint out matatizo ya vijana. Tuangalie pia matatizo yalipotokea.
Sawa sawa.
Sababu kuna wazazi wengine the way anavyomlea mtoto unakuja kuona kabisa kwamba huyu baadaye anakuja kupata shida baadaye. Sababu mzazi unakuta anakuwa mkali. Mfano mimi si nilikuwa naharibu zile toy na mzazi katoa hela kanunua.
Ndio.
Unaweza ukaanza kumchapa, kwa nini umeharibu nini yani, lakini mimi nilikuwa sifanyiwi hivyo kwa sababu waliona tu okay, kama alikuwa na interest ya kujua kinachofanya na ameharibu watu tumenunua hela hii, aba haiwaumi. Lakini kama mzazi wewe ni mkali, unaweka ule ubaba sasa kwamba yani wewe ukifika kila mtu ajifungie chumbani. Mambo kama haya yanamfanya mtoto anashindwa hata kujiexpress mbele ya mzazi kwamba mimi natamani kufanya hivi one day, ukaelewa hata interest ya mtoto, kwa sababu kuna hiyo gap. Sasa familia nyingi za Kitanzania za middle income zina wazazi wale ambao wameshaweka nani mipaka.
Sawa sawa.
Yani mzazi bana, mimi ni baba, yani umeweka bridges zile, wewe ni mtoto, wewe ni mama, au hivi na hivi.
Mimi ni baba, wewe ni mtoto.
Kwa hiyo kwenye familia zetu pia kuna chimbuko la kuweza la hasara labda la vijana wa ovyo tunaowaona na vijana makini tunaowaona kwa sasa hivi. Kwa hiyo tukifocus pia kwenye chimbuko na tukabadilisha mindset, tutabadilisha kizazi kijacho sasa kitakuja kuwa normal.
Sawa sawa.
Unaona kizazi cha sasa hivi ambacho kitakuja baada ya Gen Z kitakuwa yani kinaongea Kiswahili sijui maneno matatu, kwa sababu kila mtu anataka mtoto wake aongee English sasa hivi Bongo.
Sawa sawa.
Yani imekuwa kama vile trend, watu mtoto akiongea Kiingereza inaonekana mafanikio.
Ndo mafanikio. Sawa sawa.
Sasa ubunifu ni jambo ambalo linaweza pia likamsaidia kijana ambaye aliyoko nyumbani na kuweza pia kuimprove hata familia yake, na lakini tubadilishe, tunahitaji yani kwa mfano kama kucancel, wanahitaji, kuna neno wanalitumia bana, yani kwa mfano kama mlikuwa kwenye ukoo wenu au kwenye familia yenu mna tendency hii, kwa una cut ile kitu kibaya, wewe tengeneza sasa nani generation ambayo ina mtiririko mzuri.
Ndio. Sawa sawa. Yaani kuwekea hapo point hapo ulichokisema, unajua kwenye biology kuna kitu tunasoma kinaitwa DNA. Na DNA sema tu ni elimu ambayo tunaojifunza, tunaosoma.
Imekuwa imefungwa fungwa na imekuwa imefichwa fichwa sana. Kuna vitu ambavyo hawavipi kipaumbele au hawavi emphasize. Kwa mfano kwenye swala la DNA, hata ukienda hospitali, daktari anakupima na kukuta una kisukari, si ndio? Anaanza kukuuliza swala la kwanza, okay, kwenye familia yenu kuna trend ya watu kuwa na kisukari. It means kwamba in terms of DNA kwamba kile kisukari kiko ndani ya familia, si ndio?
Of course.
Kwa hiyo mi naona hiyo ni njia tunaitumia in a negative way. Sio tu kisukari, labda hapo hapo kwenye familia kuna vitu ambavyo positive mnavyo kwenye familia ambavyo si rahisi sana kuvinotice. Let's say kwenye familia nyinyi ni wazuri sana kwenye kufikiria kwenye maswala, let's say kwenye maswala ya kibiashara. Let's say baba ni mfanyabiashara, shangazi mfanyabiashara, ila watoto wanaweza wakawa na hiyo kitu, wakawa na hiyo DNA ya biashara in a positive way, lakini hatuna uwezo wa kuangalia sana upande wa positive. Tunachukua zile negative trends kwamba you can only, let's say, utaweza kurithi magonjwa au unaweza kurithi negative DNA kutoka kwa wazazi, lakini ni nadra sana kurithi positive DNA kutoka kwa wazazi. Tuna hiyo knowledge, lakini kurithi DNA ya mzazi, kuna possibility ukarithi DNA ya positive traits na ukarithi negative traits, na uwezo wa kurithi positive ni mkubwa sana kuliko wa negative.
Hizi negative.
Ehe.
Aya, turuke moja kwa moja hapo tuende kwenye sehemu yetu ya nne, kukuza ubunifu na biashara. Sasa ni namna gani unaweza kutambua fursa zinazohitaji ubunifu katika soko la kazi? Sasa hapa mwanzoni wakati tunafungua kipindi tuligusia kidogo, je, unawezaje kugundua au kuidentify zile fursa, kwa sababu jamii zetu za Kiafrika sasa hivi sisi tuna changamoto nyingi, na ukiwa na jicho la tatu tunaita, unaweza kuona namna gani unaweza ukapiga pesa, kwa maneno yetu, unaweza ukatengeneza fedha kupitia zile changamoto.
Yeah.
Kefa, niambie ni namna gani unaweza kutambua fursa zinazohitaji ubunifu katika soko la kazi au biashara au fursa ambazo za kibiashara.
Kabisa. Yeah, okay. So nilizungumza mara ya kwanza, nitarudia tena kidogo, demand and supply. Yaani hiyo ndio kitu cha msingi sana katika kuweza kujihusisha na soko lolote. Ukishaona kwamba katika jamii yako kuna changamoto ya maji, kwa umeshajua kumbe manake demand au mahitaji kumbe ni mengi, watu wanahitaji maji. Sasa wewe hapo unachokifanya ili uweze kuweka upate faida ni kuangalia jinsi gani unaweza ukasupply sasa ukawatimizia mahitaji yao. Kwa hiyo mtu mwingine unakuta, ndio maana ukiangalia sana katika mitaa ya Dar es Salaam ile tunasemaga street hoods, unakuta kuna watu wanatembeza madumu ya maji.
Okay.
Yeah, na hiyo ni kwa sababu inakuwa ni changamoto sana sometime kufata ni mbali sana, unakuta sehemu wanauza maji ya kunywa ni mbali sana. Kwa hiyo yule mtu ambaye anatembea na dumu la maji, madumu ya maji, anauza kwa bei ya juu, ambao maanake anapata ile interest, anapata faida, na ndio watu wanaishi kama hivyo. Kwa hiyo ukitaka kujihusisha na kuweza kupambanua changamoto, basi manake unakuwa umeshapata uwezo wa kujiajiri.
Ya, kwa sababu fedha mara nyingi ipo kwenye changamoto. Hata ukiangalia matajiri wote waliofanikiwa duniani waliangalia kwanza kuna fursa ipi mahali ambapo hata kuna watu wachache wanaifanya, au kuna changamoto gani ambayo watu wanaipitia na naweza nikaisolve. Kwa hiyo sio lazima uwe genius sana kuweza kugundua changamoto, lakini ni unaweza ukawa tu mtu wa strategies na unapangilia mimambo. Mfano, changamoto itakuwa ianzie kwanza kwako. Wewe unahisi unapitia changamoto gani? Yaani wewe mwenyewe kwanza fikiria kuna kitu gani wewe kinakupa ugumu kufanya. Alafu fikiria nani the mass community sasa, kwamba labda kuna watu wengi wana face the problem kama ambao unaipitia, labda unashindwa kufanya kitu fulani. Je, ni watu wengi wanapata hiyo changamoto? Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaja sana mbinu ya kuisolve hiyo changamoto yako. Wewe ukiweza kujisaidia, that means unaweza kumsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo tayari hiyo ni fursa na ya wewe mwenyewe kupata mafanikio. Sasa twende kwenye swali letu la pili.
Hapa Saad nitakuuliza swali la pili. Je, kujiajiri kunahitaji ubunifu pekee au kuna mambo mengine ya kuzingatia? Yaani self employment ni inatosha au kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukazingatia? Yaani wewe unahisi mtu akishajiajiri ni kwamba ameshamaliza au nitakuwa aweze kufanya nini labda kuweza kuongezea kwenye kile kitu anachokifanya?
Okay, kwanza hapo kuna vitu viwili pia naweza nikavizungumza. Swala la kujiajiri peke yake, self employment, like self employment, unajiajiri. Mi naona kama unahitaji mafanikio halitoshi, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna kujiajiri, kuna self employment na kuna entrepreneur. Ni vitu viwili tofauti. Mjasiriamali na kujiajiri ni vitu viwili tofauti. Mjasiriamali inahitaji vitu vingi, inahitaji knowledge, inahitaji skills, inahitaji ina package kubwa kidogo. Lakini kujiajiri, ubaya sana wa kujiajiri ni kwamba okay, unakuwa free, wanasema financial freedom, sawa, na unakuwa free kujimanage time yako ya kufanya kazi, kwamba utafanya kazi wakati gani na utamaliza kazi wakati gani na utapumzika wakati gani. Kama hauna njia nzuri za kujitengenezea, kujidiscipline yourself, muda wako unaofanya kazi, ni ngumu sana kuendelea, kwa sababu unaona you are self employed, unaamka muda unaotaka, unafanya kazi kwa time unaotaka, unapumzika kwa muda unaotaka. Kuendelea kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine ni ngumu sana, kwa sababu utakuwa unatembea kwenye ile ile margin ambayo umeanzia nayo.
Yeah. Sasa umeona bana, entrepreneur na self employment. Nitazungumzia kidogo kuifafanua entrepreneur, japokuwa Saad ameshaigusia. Mimi nitaongezea hapo vitu kidogo kwamba kwa nini Saad amesema kuwa mjasiriamali ni ngumu, ina package kubwa. Sababu kuna kitu kimoja ambacho wajasiriamali wengi wanakwama njiani. Kuna kitu kinaitwa consistency na kuna kitu kinaitwa ile patience. Sasa usipokuwa na hivi vitu viwili, kuna vitu vingi, lakini kwa mimi, kwa mtazamo wangu naona hivi vitu viwili ndio patience na consistency, na vinaendana. Ina maana nitakuwa uwe consistent kuendelea kufanya kile ambacho nakiamini na uwe na patience. Patience ambayo itakusaidia kwenye changamoto utakazokutana nazo.
Ndio.
Watu wengi wanakata tamaa sana, wanaishia njiani kwenye ujasiriamali na wana lose focus ambao mwanzoni yenyewe mmeshaisema kitu kama hicho, ile wana lose focus, unakuta unajaribu hiki, leo umeuza machungwa, kesho maandazi.
Ndio.
Yaani umetoka kwenye fruits umeenda kwenye maandazi, snacks.
Ndio.
Umeona maandazi hayalipi, unauza samaki. Samaki hawalipi, unaenda kuuza sijui pipi. Yaani ni biashara ambazo zipo kwenye engo tofauti tofauti na wateja wake wanapatikana sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Mfano kama mtaani kwenu watu wanaenda kununua vitu supermarket. Yaani wao unakaa mtaa wa watu wenye level fulani ya maisha mazuri. Na unaona hawa watu huwa wanaenda kwenye maduka ya makubwa ya classic. Wewe tafuta mtaji wa kuweza kufungua nawe duka classic ambalo unaliweka kama supermarket kamili hivi, ili wavute wale watu wasiende ma supermarket makubwa. Kama ni mtaani Uswazi, kule kwetu tulipokulia wengine, kule weka genge, nyanya nyanya pale nini, zipangilie vizuri, ndizi zining'inizwe nini, watu wateja utapata. Ndio tunapoanzia. Kwa hiyo unaangalia kwanza na market yako, kama Kefa alivyosema demand and supply, na market yako size yake ni ipi, alafu ndo from there then you're good to go. Sasa nataka tuende break, tukirudi tuendelee segment ya 5 ambayo ndio segment ya mwisho kwenye podcast. Na hapa tutazungumzia ubunifu na serikali. Nataka mniambie serikali inaweza ikatoa mchango gani au inaweza ikasaidia vipi kwenye ubunifu wa vijana na kuwasaidia kiajira. Swala la kwanza ambalo tutalizungumzia sehemu ya 5 ni vipi unaweza kutumia mitandao ya kijamii kukuza biashara yako ya ubunifu, ambapo Saad umeshalitoa mifano yako na Kefa umetoa mifano yako, lakini tutaangalia pia ni namna gani unaweza kutumia mitandao ya kijamii kukuza biashara yako, na pia tutaangalia serikali inaweza vipi kusaidia vijana wanaotaka kujiajiri na kutumia ubunifu wao.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Naam, karibu. Hii ni sehemu yetu ya tano, na sehemu yetu ya tano tunazungumzia ubunifu na serikali. Sasa okay. So la kwanza hapa Kefa, hem tuambie bana, ni vipi unaweza kutumia mitandao ya kijamii kukuza biashara yako? Kwa sababu kila mtu ana simu na smartphone, na sio kila mtu ana knowledge ya kuweza kumarketize au kuweza kudiversify ile profile yake na kuwa in terms of biashara au kutumia kile kipaji ambacho amekiweka pale na kukifanya sasa kiwe profitable.
Yeah, kabisa.
Ni vipi unaweza kutumia mitandao ya kijamii kukuza biashara yako ya ubunifu?
Mitandao ya kijamii kiukweli ina impact kubwa sana katika kujiajiri na katika ubunifu wako kwa ujumla, kwa sababu katika biashara yoyote kwa sasa hivi lazima uiweke biashara yako katika mitandao ya kijamii pia. Yaani, okay, tunasema ni lazima, lakini unaweza usiweke, lakini kuna sehemu tu itakuwa ni changamoto, kwa sababu ukizungumza sehemu ya marketing katika biashara ni pamoja na kuruhusu channels ambazo zinawafanya watu waje katika kuiona kuitazama biashara yako.
Kutazama ile biashara yako.
Kwa maana hiyo ni sehemu ya muhimu sana, na tunaona makampuni mengi makubwa kama Nike, kama ni makampuni tofauti tofauti, lazima utayakuta tu katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo usidharau kutumia mitandao ya kijamii, na watu wengi nahisi wanapata hii notion ya au idea ya kuona mitandao ya kijamii kama ina negative impact, lakini nahisi ni jinsi gani wao hao watu wanaitumia mitandao ya kijamii, si ndio?
Yeah, umeona kwa mfano kama hapo nilivyosema mfano wa kuwa na niche moja, kwamba usiuze mandazi leo, kesho uze samaki. Jaribu kustiki kwanza na kitu kimoja, usivuruge nani wateja wako.
Yeah, usivuruge watu.
Sasa kule kwenye mitandao ya kijamii bana, ukitengeneza profile ambayo ina niche hiyo na wewe una posti vitu vyenye mtiririko huo wa biashara yako, yeah, na consistency, yani at the end of the day itakuja kukufanya wewe kupata ile audience sasa, na ukaweza kupata market na kuweza kupata customers na kupata followers ambao watu watakufuatilia kuweza kujua unachokifanya na kuweza kununua kile unachokiuza.
Yeah, na uwe na consistent. Yeah. Nitoe siri moja kidogo. Unajua nilikuwa nafuatiliaga siku moja, kuna jamaa fulani anapenda kuzungumza masuala ya technology. Unajua sasa hivi ukitaka kustructure jinsi gani unaweza ukaitumia mitandao ya kijamii ni rahisi sana. Kama una biashara fulani, wewe andika, nenda kwenye ChatGPT, andika pale how to use social media or how to schedule my social medias on posting my products. Yani ile itakuletea schedule ya kutosha kwamba Jumatatu posti kitu fulani katika mtandao fulani, au itakuletea kwamba Instagram posti siku kadhaa, itakuletea Facebook posti siku kadhaa. Yani itakuletea huo mdadavuo wa jinsi gani unaweza ukaposti product zako au kampuni.
Yeah, sasa hebu niambie, kuna vitu hapo umevisema, tumsaidie yule kijana ambaye kuna vitu tumemvuruga hapo.
Yeah.
ChatGPT ni nini?
ChatGPT kwa sasa unajua ni kama AI, ni AI technology, eh?
Nakumbuka na AI, nakumbuka nilishawahi kuelezea AI ni nini, kwa sababu yeah.
Yeah, of course.
Kwanza niambie, niulize swali, AI kwa Kiswahili ni nini? Anaona vijana wanashindwa kujua AI, maroboti.
Ni maroboti.
Yaani AI kwa Kiswahili ni nini?
Hebu Saadi labda.
Sadi niambie.
Thankfully nimeitoka kuidakua hiyo recently kama siku mbili tatu hivi.
Mimi mwenyewe
Ni akili tambufu.
mnemba.
Mnemba, akili mnemba then. Akili mnemba.
Artificial intelligence.
Ni akili mnemba.
Akili mnemba.
So unaona AI kwa maana ni kiukweli sasa hivi ndio inatumika hata kutengenezea maroboti. Maana yake maroboti wanakuwa ukiongea inajua jinsi ya kuweza kureply na kufanya kwa vitendo. Yeah.
Yeah. Sasa umeona bana hapo Kefa alikuwa anajaribu kutupa mbinu za na akaweza kutoa mfano wa kutumia ChatGPT. ChatGPT bado hajanijibu ni nini.
Yeah, mi siwezi sijui ni kirefu chake ni nini, lakini unajua.
Umeniambia ni AI. Yani kwa maana tu nataka tumueleze.
Ah, okay. Oh, jinsi gani mtu anaweza akatumia ChatGPT, si ndio?
Muelewesha mtu. Sasa hiyo ChatGPT ni wani?
Sasa hiyo ChatGPT ni website tu ambazo unaingia mtandaoni, unaandika ChatGPT, website inakuletea wewe pale, chapisha maandishi yako, tiririka, usitaki mbwembwe.
Tiririka. Gen Z hataki kuelewa. Umesikia? Yaani Gen Z hataki kuelewa kwamba ChatGPT ni nini, mtajijua nyewe wenyewe. Mimi naingia kwenye website inanisaidia 1 2 3 tuna flow. Sasa niambie ChatGPT unaelewaje?
Okay, ngoja kuisaidia hapo. Kwanza ChatGPT ni hiyo ni software ya kampuni fulani, lakini niseme tu in general kuna tools za AI ambazo zinafanya kazi kama mfano wa ChatGPT.
Okay.
Hiyo ni moja ya tools, kwamba ni kampuni imetengeneza tools yake, wameipa jina ya ChatGPT. So unaweza ukatumia aina ya same tools, like ukatumia ChatGPT, ukatumia ChatGPT, ukatumia tools nyingine tofauti tofauti ambazo zinafanya kazi moja. Na kazi yake kubwa hiyo ni AI au ni akili mnemba ambayo imekuwa coded kukusanya, ina taarifa za kila data ambazo ziko ndani ya internet. Kwa hiyo chochote utakacho kiprompt, utakachokiandika au kukiuliza, ili mradi kiwe ndani
Database zile sasa.
ya database husika, kinakupa. Yaani ni instead ya kuingia kutafuta source tofauti tofauti kwa majibu tofauti tofauti, yenyewe inakusanya source zote kwa pamoja, ina summarize, inakupa lile jibu ambalo nalitaka kutokana na hizo data ambazo ziko provided.
Of course. Yeah, sasa kwa nini inaitwa akili mnemba? Na mimi nitajazia hapo kwenye maelezo yenu, wote mko sahihi. Japokuwa ninahitaji hatujatoa jibu formal la kwamba ni 1 2 3, lakini majibu yote ni sahihi. Sasa akili mnemba, mimi napenda kuelezea kwa mifano rahisi tu ambayo mtu anaweza ikakupa direction. Ni kwamba mfano binadamu si ana kichwa, na kwenye kichwa chake si kuna brain, yani akili, kuna ubongo.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwenye kichwa cha binadamu, kwenye ubongo pale ndo kuna taarifa zote za wewe na taarifa ambazo hata sio zako na hata za maisha yote ambayo unajifunza, kwa sababu mtoto anapozaliwa ubongo bado unakuwa empty empty hivi, anaanza bado kufigure out vitu. Kwani mimi nipa nimezaliwa niko wapi? Anatoa macho hivi, anashangaa, anaona watu wawili, hawa ni kina nani? Mpaka aje ajifunze kwamba nyinyi ndo wazazi wake. Na kuna ka process hapo kadogo, mnaanza mimi ndo babako, anaona na njaa, anapewa kitu kama ni nyonyo, kama ni maziwa, anaanza kujua okay, kumbe itakuwa ni kila ndo najisikia vizuri, yani anaanza kulearn vitu.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna process inaanza ya kufeed brain yake. Sasa akili mnemba ndio hizo zo database ambazo zinakuwa feeded, zinafundishwa kwamba bana, ukitaka kufanya hivi kuna hivi.
Ndio.
Ndio ukitaka mfano kama nikitaka taarifa ya kitu fulani naomba uniambie hivi. Yaani ni maswali ambayo watu maprogrammers wanajiuliza, afu wanayakodi, afu wanawekea na majibu.
Ndio.
Yaani kwamba okay, nikitaka mfano kama let's say tool labda ya academic, labda mambo ya kusummarize paper, wanaikodi in terms of paper. Nikitaka kuuliza swala la sayansi au nataka kunisummarizia paper, fanya 1 2 3. Kwa mfano kama OpenAI kama aliyohitaji nani Kefa ChatGPT. Sasa ile imetengenezwa in form of Google. Mfano kama binadamu, sisi binadamu naturally tuna Google kichwani mwetu. Mimi naweza nikauliza swali lolote nikakuuliza wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ile swali nakupa input, alafu unaenda kwenye ubongo wako, unaangalia taarifa zote ambazo unazozijua, alafu una summarize, alafu ndo unatoa kuongea sasa kwamba nimefikiria 1 2 3.
Ndio.
Ni kwamba hapo kuna taarifa tayari milioni umeshazifikiria kichwani mwako, zikasummarize.
Sawa sawa.
Yani brain yako imefanya kazi ni computer way ambayo wewe huioni.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa hiyo ChatGPT Kefa aliyokuwa anaisema ndo ni kama Google, lakini ni ya AI. Sababu traditional Google unapouliza swali kwamba how to do this, Inakuletea malinki mengi ambayo watu wameweka database zao, sources nyingi, alafu ndo unachagua ipi na kufa.
Sources. Yeah. Ndio.
Lakini ukienda kwenye AI inakusanya zile sources zote, alafu inakusummarize.
Sources zote, summarize.
Umeona ya. Kwa hiyo hapo ndio mtu anaweza akatumia AI kama Kefa alivyokuwa anatoa mfano wake kwamba unaweza ukatumia opportunities za hizi AI au hizo tools kuweza kujifunza vitu kwa urahisi, kwa sababu sasa hivi dunia tumeshafikia level hii, na kuweza kukuza biashara yako au kupata fursa kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa nataka twende swali la pili.
Okay, na ni add hapo hapo kwenye point ya kwenye swali, kwenye swala la Bwana Kefa amezungumzia swala la AI.
Hapo hapo, okay.
Kumsaidia kijana pia kuna njia nyingine ndogo sana unaweza ukaitumia pia ikakusaidia. Cha kwanza ni ukishajua wewe una base kwenye upande gani. Let's say ubunifu wako una base kwenye masuala ya teknolojia. Mitandao yote ya kijamii ina system. Unaweza ukaenda kwenye system, kwenye settings, badilisha audience. Wengine watu naona kuna watu wanatumia kuna kitu kinaitwa VPN. Bongo watu wanatumia sana sasa hivi. Unaweza ukaitumia hiyo VPN kwa njia nzuri sana ya kukunufaisha. Let's say una focus au ubunifu wako huko kwenye upande wa teknolojia. Unakuwa na application ya VPN. Ile application inakupa wewe, let's say inakupa access ya mnara ambao uko sehemu husika. Let's say unakuwa na VPN, unachagua mnara uko kwenye upande wa teknolojia, si ndio? Na unajua kitovu cha teknolojia duniani kiko wapi? Silicon Valley, right? Kwa hiyo unachagua Silicon Valley iko wapi Marekani, state gani? Unaangalia pale. Kwa hiyo unachukua VPN, una prompt ile state. Kwa hiyo taarifa zote zinazokuja na zinakuwa zina mzunguko wa kiteknolojia. Kwa hiyo unakuwa unapata taarifa nyingi kwa sehemu ile husika unakuwa unafanya. Hata Instagram pia ina sehemu ya audience setting. Kwa hiyo unachagua audience gani wewe unawataka. Kwa hiyo unaweka settings pale. Let's say audience unachagua location, unaweka, let's say wewe uko kwenye michezo, kitovu cha michezo ni Europe, right? Unaangalia Europe kitovu cha michezo sehemu gani, unaweka.
Yeah, sasa nataka niweze kuelezea maelezo yako kwa lugha nyepesi.
Sawa sawa.
Kwa manufaa ya msikilizaji wetu ambaye ana uelewa mdogo wa hivi vitu.
Ndio.
VPN kwa kirefu, hiyo ni abbreviation kwa lugha ya Kimombo wanasema Visual Private Network. Ni maana yake ni kwamba ni program tu watu walikaa chini wakafikiria kwamba ni namna gani unaweza ukablock mawasiliano ya eneo uliopo na ukapata mawasiliano, yani kuwa katika visual. Yani visual maana yake ni hamna direct interface, yani hakuna physical, yani kwamba ni kitu ambacho yeah, ni kitu ambacho mfano unataka kuwa Marekani lakini sio physically, lakini upo Marekani.
Physical interface. Ndio.
Sasa utaendaje Marekani visually, yani hivyo. Kwa hiyo lakini walibase kwenye network, mfano kama Saad alikuwa anasema. Maana yake Saad alikuwa anamaanisha kwamba wewe si una profile la social network, na kwenye social media au kwenye mitandao ya kijamii si ambayo tunaizungumzia hapa ni kwamba inalipa ukishakuwa na followers idadi kadhaa na nini.
Ndio.
Lakini kwa nini Saad alikuwa anasema kwamba ni VPN inaweza kukusaidia? Kwa sababu kuna nchi na nchi ambazo zinaweza zikadetermine malipo yako kwenye akaunti yako. Mfano unataka watu wakutizame kutoka Marekani, ndio maana unaweza kutumia VPN labda kwenye channel yako ya YouTube na Wamarekani wakaona content yako, kama ni Nigeria, vitu kama hivyo.
Ndio. Exactly, yeah.
Sasa twende kwenye swali la pili hapa. Serikali inaweza kusaidiaje vijana wanaotaka kujiajiri na kutumia ubunifu wao? Sasa hebu Kefa, kwanza swali la kwanza kabla hujajibu hilo swali, serikali inaweza vipi kusaidia vijana wake?
Yeah. Ndio. Okay.
Wewe unaiamini serikali?
Unajua nahisi serikali naiamini, naweza nikasema hivyo kwa sehemu moja au sehemu nyingine inatukutanisha kama Kiswahili.
Yeah, si ni muhimili. Ni muhimili ambao ni kama vile ni hiyo ni government. Kwa hiyo ni muhimili ambao unataka utuongoze.
Yeah. Yaani serikali imekaa yeah.
Kwa hiyo unaiamini, kwa hiyo hata majibu yako basi utayaamini. Haya, endelea.
Okay, kwa Ila hilo swali ni la mtego mzee, kwa sababu serikali zinatofautiana nchi na nchi. Ehe, ila kwa sisi wa Tanzania naweza nikasema tunamshukuru Mungu, taratibu taratibu tupo vizuri.
Mdogo mdogo, hamste hamste.
Kikubwa amani, au sio? Ehe. Okay, so serikali naiamini mzee wangu.
Basi tuende kazi. Niambie, serikali inaweza kusaidiaje vijana wanaotaka kujiajiri na kutumia ubunifu wao? Yaani serikali inaweza kusupportije talent hivyo?
Yani Mungu akisaidia serikali ikawa haifocus na mambo ya corruption na kadhalika, serikali ikabase na kuangalia jamii yake, kutoa fursa, kutengeneza channels ambazo watu wanaweza wakatumia hizo channels. Let's say serikali inatakiwa kutengeneza mazingira rafiki. Serikali huwezi yani mtu yoyote ili uweze kufanikiwa katika jambo lako usiseme kwamba mimi direct naitegemea serikali. No, serikali inakutengenezea mazingira ili wewe uweze kuweza kutumia hayo mazingira kufanikiwa, kujiajiri na kuongeza ubunifu katika ajira yako. Kwa hiyo kwa mfano kutoa mikopo, kuna sekta tofauti tofauti. Kwa mfano sekta ya kilimo wana mikopo yao, kwa wakulima. Kuna jinsi yao ambao wanaweza wakasaidiwa na serikali. Kwa hiyo serikali ikiendelea kutengeneza njia tofauti tofauti za kuangalia, okay, sasa hivi tunataka kuna uhitaji mkubwa wa wasanii kutaka kutumia fedha kuboost kazi zao. Kwa hiyo watakuja na njia ambayo itaruhusu wasanii kuweza kupata mikopo ambao watakuwa wanaweza kulipa kwa bei I mean kwa interest ambayo sio kubwa sana ambayo inaweza ikawakandamiza. Hivyo vitu vinaweza vikasaidia sana.
Yeah, mimi naweza nika, of course, yeah, ni pointi nzuri sana umezungumza Bwana Kefa, na mimi pia naweza nikachangia hapo. Serikali inaweza kustick pia kwenye mifumo yetu ya kielimu, mfano kuanzia kule kwa watoto wadogo na primary level, of course.
Yeah. Of course.
Yeah, unajua mfumo wetu wa elimu tusione kwamba ndo umetoboa. Yeah, kuna mifumo mingi ya elimu ambayo ipo hata kwenye nchi zingine tunaweza tukajifunza. Kwa nini Marekani talent inamlipa zaidi kijana tofauti na nchi zingine? Kwa sababu waliandaa mazingira kuanzia zamani kwamba yeah, yani kwamba bana unaweza ukawa tu unatengeneza content fulani na watu wakakusapoti.
Yeah. Kusupport.
Mfano kama sasa hivi kama mnamfahamu Kai Cenat ambaye sasa hivi ni streamer mzuri sana na anaingiza hela nyingi.
Anafanya vizuri sana kiukweli.
Yeah.
Twitch, yeah.
Sasa unaona kwa sababu serikali zao ziliweza kuweka mazingira mapema mpaka hata jamii sasa inaelewa kwamba talent ni nini, pia ina support.
Yeah.
Yani hata jamii inampokea kijana kama huyo. Hajasoma kwenda college, labda ame drop out, lakini hawamnyoshei vidole kwamba huyo ni drop out au sijui nini. Wana support anachokifanya kwanza, bana kijana anajituma, anapambana, tumsupport.
Yeah.
Sasa serikali yetu pia iangalie mifumo hiyo kwanza kuanzia shuleni kule.
Ndio.
Twende kwa mifano sasa. Mfano kwa Tanzania kuna matabaka sana kati ya shule za private na public school. Kwa Tanzania mwanafunzi anayeenda shule private na mwanafunzi anayeenda public, kuna vitu ambavyo wanatofautiana kwenye ufahamu wao. Hawa private kuna vitu wanaviweka kwa misingi yao, na kule public shule ya serikali kuna vitu ambavyo vipo kwa mtiririko wa serikali.
Ndio.
Sasa yani elimu yetu ipo katika makundi hayo. Na kwa mfano tu halisi, sisi tupo Taiwan, tunaona the way public school ndo ina nguvu hata kuzidi private institutions.
Private.
Umeona?
Ndio.
Mtu huko akienda chuo cha serikali ni kwamba ndo genius, tofauti na mtu anayesoma chuo cha private.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa sababu wanaamini kwamba ndo vyuo vya serikali vina resources nyingi, na ni kweli kuzidi private, kwa sababu serikali tayari ina pesa na imeinvest, ina mkono mrefu.
Na ina mkono mrefu.
Kwa hiyo mimi nitatoa tu changamoto moja au kitu sorry, nita raise tu ni kitu kimoja. Serikali yetu itakuwa ipambane iweze kumfanya mtoto mwenye ametoka kwenye kipato cha juu atamani kwenda kusoma shule ya serikali, sio tena private. Yaani ni kwamba majengo yawe mazuri, walimu walipo vizuri, mitaala ibadilishwe iweze kuwa modified kuweza ku accommodate theory na practical, kwa sababu shule zetu sisi tunasoma zaidi vitabu na kuangalia A ngapi B ngapi kuliko umedevelop nini au umefikiria nini. Yaani kujenga ubongo wa mtoto sio nani yetu sana, tunaangalia marks za mtoto.
Sawa sawa.
Niambie Saad, wewe una mchango gani? Unahisi serikali inawezaje kusaidia vijana wanaotaka kujiajiri na kutumia ubunifu wao?
Okay, kwa hapo kwanza ngoja nianze kwa kuchangia pointi yako upande wa elimu. Upande wa elimu nadhani imefika time sasa kwa serikali iangalie kwa jicho la pili kwa shule za serikali na kwa mtaala mzima wa shule za serikali kwamba tunatumia mtaala wa zamani sana. Yaani tuko outdated. Tunatumia blueprint ya wakoloni.
Okay, kwa hiyo mpaka leo bado tunaishi kwenye mikono ya wajamaa.
Sawa sawa. Yaani kwa sasa hivi nakupa mfano mzuri. Sasa hivi hata Tanzania shuleni, shule za msingi watu wanasoma hesabu, wanasoma numbers, lakini kwa sasa hivi dunia imebadilika, kuna vitu vinakuja vipya, kuna tools zinakuja mpya. Unamwandaje kijana toka ngazi ya chini au aijue Python kwa mfano nakupa, kwa sababu hii Python sio kwamba kitu kilichokuwepo miaka 50 ya nyuma, kwamba ni kitu watu wamedevelop miaka karibu. Kwa hiyo serikali inabidi itumie, iangalie kwa jicho la pili mtaala wetu wa elimu. Ni mtaala wa zamani sana. Sasa hivi dunia imebadilika, vitu vimeongezeka. Kenya sasa hivi shule ya msingi watoto wanafundishwa coding. Shule ya msingi watoto wanafundishwa coding kidogo kidogo, taratibu.
Taratibu.
Lakini mitaala yetu ya shule za kimsingi wa Tanzania yani bado iko kwenye blueprint ile ya zamani. Tuna mitaala ya zamani na mitaala ambayo haimpi kijana au haimpi mwanafunzi wigo mpana wa kufikiria dunia inaendaje.
Of course.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa mimi ningependa kama kuna uwezekano serikali ipe jicho la tatu kwenye swala la mtaala mzima, waweze kuunda hata tume ya kuchunguza ule mtaala, kitu gani kiongezwe, kitu gani kibadilishwe, kufanyike ka modification kwenye syllabus ya shule za kiserikali. Kwa sababu kwa shule za private ndio maana unakuta shule ya private moja na nyingine zinakuwa tofauti, kwa sababu shule ya private kinachofundishwa ni blueprint ya shule husika. Shule inaandaa mifumo yake ya ufundishaji na walimu na viongozi wanafata ile mifumo ya ufundishaji. Lakini shule ya serikali yote inafuata mifumo ya ufundishaji wa serikali Tanzania nzima.
Okay.
Kwa hiyo serikali ikikaa chini kajaribu kumodify, kutengeneza modification ya mtaala mzima, na hisi tutapiga hatua moja au nyingine.
Yeah, hilo ni jambo la muhimu kwa sababu sisi tumeenda kwenye ground foundation na ndio kitu, ndio kiini.
Kiini.
Tofauti na sio tuja kuangalia matatizo tunayoface sasa hivi, lakini tunaangalia kiini pia, tulianzia wapi na elimu yetu iko vipi. Lakini serikali yetu ikiweza pia kuangalia kwa jicho hilo ambalo sasa umesema la pili, mimi napenda kuliita la tatu, kwa sababu kawaida macho ni mawili tunayo binadamu.
Sasa. La tatu.
Hilo la tatu ambalo tunaita ni sasa tofauti.
Tofauti sasa.
Yani macho mawili tunamaanisha ni protocol. La tatu tunamaanisha ni invention au innovation.
Yeah.
Kwa hiyo kujaribu kuangalia namna gani unaweza ukaimprove situation ambayo iliyopo na kuweka na kuweza kuchombeza situation mpya kwa kuweza kunani.
Sasa. Mpya.
Sasa una kitu hapo?
Sasa na mchango wangu mwingine kwenye hili swala serikali namna gani inaweza ikasaidia.
Ndio.
Hichi ni kitu nadhani vijana wengi wamekiongelea sehemu tofauti tofauti, especially kwa nchi zetu za Kiafrika tuna hilo tatizo na Tanzania ikiwemo. Ni swala la kuifanya sekta ya mitandao kuirasimisha kuwa sekta rasmi.
Okay.
Serikali ingejaribu kutengeneza kama la regulatory au regulation yoyote.
Nafikiri ipo sasa hivi, tumepiga hatua sasa hivi kuna bodi ya online TVs ya kuna sheria ya kuweza kuregister nani platform hizi, na serikali yetu pia imejitahidi kumonitor maadili na maudhui ambayo yanatengenezwa kwenye hizi. Sasa
Sasa
tumekuwa tumefocus sana kwenye sheria zaidi kwenye kupush.
sheria sasa yani tatizo ndo liko hapo. Tumejitahidi sana kutengeneza sheria ambazo zita guide kwenye mambo ya maudhui Na tamaduni, si ndio?
Alafu umesikia Sadi? Hivi kwa nini serikali yetu huwa ipo zaidi, ipo active kwenye kutengeneza limitation kuliko innovation?
Hilo swala zuri sana kwa sababu naweza kulisema hili japokuwa wengine watalichukulia vizuri.
Kwa sababu tunaongea tu like, tuna nani tu kwa
Okay, wanafanya hivyo kwa sababu njia moja ya kumcontrol mwanadamu ni kumpa limitation.
Okay.
Kumcontrol mwanadamu, ukitaka umcontrol ni umpe limitation, lakini ukimpa uhuru wa kutanua au uhuru wa kufikiria au uhuru wa kufanya vitu vingi nje ya zile limitation, mwanadamu anakuwa na upeo mpana zaidi.
Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu. Unajua binadamu ukimpa uhuru anaweza kafanya vitu vya ajabu sana.
Sasa
Kwa hiyo mi nahisi limitation ni kitu kizuri, lakini itakuwa kiendana sambamba na kupush ajenda ya uchumi
kitu kizuri kupushi, sawa sawa, hicho ndo kitu ambacho mimi nachokisemea kwamba tumebase sana kutengeneza limitation, naweza nikasema kama ku brainwash au kuwatengeneza jamii ya Kitanzania kuwa more obedient kwenye sheria pasipo kuwatengenezea mazingira mazuri, kuwa huru kwenye kufikiria, kuwa huru kwenye kuinnovate.
Kuwa huru kwenye kufikiria. Yeah.
Ushaone? Kwa hiyo unakuta hapo ametengeneza hizo sheria kwa ajili ya kulinda tu zile tamaduni na desturi, lakini hawangeweza kutengeneza mifumo kwenye swala la, let's say, income, kipato. Yani ninavyokuambia sasa hivi unakuta watu wengi wanalalamika. Nakupa mfano mzuri kwa hapa, let's say Taiwan, Marekani au nchi zilizoendelea, mtu anafanya streaming, yani ile monetization yake ya streaming na kiasi anachokipata kinaenda direct kwake yeye muhusika, na kuna mifumo tayari ishatengenezwa jinsi gani anaweza kapata kipato chake kupitia na ile monetization yake na interaction yake ya hiyo mitandao ya kijamii kwa upande wa kipato.
Okay.
Lakini kwa upande wa Tanzania kuna watu wachache ambao wana upeo au watu nao wamejiweka kama ma-agents. Na kitu hicho kitu Tanzania tuna huo ugonjwa kwamba mi naitaga udalali, yani tunataka tudalalie kwenye kila kitu, yani kila kitu panataka pawe mtu wa kati, mtu wa kati.
Okay.
Lakini mimi naona sometimes kuna hatua tunafika kwamba tujitahidi kupunguza hawa watu wa kati, hawa wamezidi kuwa wengi sana. Na watu wa kati sikatai, ndo kuna watu kazi yao wanapata kipato kupitia hicho kitu, lakini inafikia stage kwamba watu wao wabunifu zaidi kuliko kutegemea kuwa mtu wa kati kujiingizia kipato au udalali mwingi kujiingizia kipato. Yaani kuna watu ma agents wao wanajua kwamba okay, let's say kuna kampuni labda unazisikia zinaitwa muziki, kuna kampuni za Kitanzania ambazo zina control streaming za wasanii na nini. Msanii nakwambia kuna baadhi ya wasanii hawapati hela yao direct, let's say kutoka zile platform, let's say platform kubwa.
Kwenye zile simu platform.
Kwa hiyo unakuta kuna platform kama mziki yenye iko responsible kumsimamia msanii, anachukua mapato yake ya YouTube. Yaani msanii hawezi kuchukua mapato ya YouTube. Mapato yanatoka kwa YouTube yanaenda wao ndo wakatikati, yeye ndo anajua jinsi ya kunegotiate, anajua jinsi zile movement kumonetize kwamba viewers zinaendaje, wenyewe wanafahamu.
Mtu wa katikati.
Yaani yule mtu wa katikati. Lakini kama yule mtu wa katikati angekuwa serikali, kwamba ni organization ya serikali ina monitor, ina regulate, tuna TCRA.
Umeona sasa?
Oh.
Hapo hapo Sadi, tusiende direct kwenye kuwatetea wasanii na haki zao, turudi pale pale serikali yetu inawezaje kumsaidia. Lakini point kubwa ambayo nimeipata ni kwamba umejaribu kushauri serikali zetu zijitahidi kuwa na mifumo yetu wenyewe, sio kutegemea hata private investors ambao wanakuja wanaingilia kipato cha mwananchi na mwananchi, kwa sababu serikali pia yenyewe inategemea ikachukue kodi kwa hizo makampuni.
Okay. Ndiyo. Mwananchi sasa. Sasa.
Huyu mtu wa katikati anategemea pia achukue amege kwa huyo mwananchi. Kwa hiyo unakuta kipato, mimi naanzisha labda mimi ndo celebrity au na muziki msanii, lakini kila mtu anataka ale, yani hapo hapo ya.
Sasa. Ndiyo. Hapo hapo, ehe.
Kwa hiyo wengi sana.
Watu wakati wamekuwa wengi.
Lakini serikali ikiingilia kati, yeye yenyewe ndio ikawa inasimamia.
Ndika mtu wa kati
Tutasaidizana kwa sababu yenyewe ikipata kodi pia ita improve hata infrastructure na mambo yetu ya kijamii.
ita improve. Sawa sawa.
Basi kufikia hapo, ni mwisho wa 10 over 10 podcast kwa leo, na nashukuru sana leo tulikuwa tuna mgeni wetu Sadi, amemsikia ana madini mengi sana. Tutazidi kuwa naye siku moja moja kwenye mada tofauti tofauti atakuwa anakuja, pia tunapata mchambuko wa mada. Sasa Kefa hapa, wewe unaonaje? Hebu tufunge kipindi na unawaambiaje wasikilizaji wetu?
Yeah, tunashukuru sana mpaka kufika hapa kiukweli. Tunaamini tumejadili mambo mengi tofauti tofauti kuhusiana na kujiajiri na ubunifu, na tunaamini una mawazo mengi pia msikilizaji wetu kwa yale ambayo tumeyazungumza. Usisahau kucomment hapo, kulike hii podcast yetu. Lakini zaidi sana naweza nikasema kwamba wasikilizaji wetu, kumbukeni kuwa kujiajiri ni safari inayohitaji ubunifu, bidii na uvumilivu.
Okay. Bidii na uvumilivu. Basi kufikia hapo, ulikuwa na mimi Jackson Lusagalika, nilikuwa na mwenzangu hapa
Kefa Victor.
pamoja tunamalizia, tulikuwa pia tuna Sadi.
Saad.
Sadi ni moja tu au tunamalizia jina lingine la pili?
Saad, or they can call me Chaps as well.
Okay, Sad au Chaps. Basi mpaka hapo tutakutana wiki ijayo muda kama huu Jumatatu. Bye bye na see you next week.